Tazama kuhusiana na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na hasa tukivitazama vikosi vya Young Africans na Simba Sports Club. Na hasa siku ya jana tulizungumza kuhusiana na madefender, lakini leo tutazungumza kuhusu viungo. Tutachambua kwa uzuri kabisa nikiwa na Lilian Mukulu humu ndani. Lakini pia bwana, ndugu zetu wa Make It Happen imehappen siku ya jana. Lakini pia majogo wa London bwana wameshindwa kuwika. Takuja kuyajua hayo yote ndani ya kipindi cha SPORTIFY mchana huwa leo. Endelea kusalia na sisi, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Malkia Choice Media. Lakini pia kupitia Instagram page yetu, naenda kule kama Malkia Choice FM, utatupata kwa uzuri kabisa. Lakini kama bado unajiuliza mpaka sasa ni kwa shughuli ndogo ya kifamilia nitailishaje kwa shilingi ngapi? Jibu ninalo hapa na nitakuja kukujuza kwa urefu kabisa. Hauna hela na hujui utalishaje familia, basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa njia nzuri kabisa. Mimi naitwa Fabiola Bosco, bado tuko na wewe mpaka 9 kamili za alasiri ambapo tutakuwa tunatoka humu ndani. Lilian Mukulu, uko sawa?
Rebecca ni mzima kabisa,
Umetulia, umepoa?
niko salama. Nimefurahi kwamba kuna njia ya kutafuta hela na mimi pia naisubiri kuisikia ni namna gani ambavyo napata pesa.
Usiniambie, mimi sijasema kuhusiana kutafuta hela. Kama huna njia ya kulisha familia yako, je, nikikupa chakula?
Si ndio pesa yenyewe? Nao neno kweli. Hiyo njia hiyo na mimi naisubiria kuisikiliza.
Ya muhimu kabisa. Okay.
Malkia Choice hawana kazi ndogo, anakuambia ngoja tukupe njia wewe kuweza kuilisha familia.
Wananyoosha. Ni noma. Sawa. Siku ya jana tumeshuhudia vikosi mbalimbali lakini pia timu mbalimbali zikishiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na hasa tukiwatazama JKT Tanzania wakiwa na TRA United. Bwana Mwagala, zile mbwembwe zake sijui zimeishia wapi.
Unakumbuka jana nilikwambia inawezekana ile unbeaten run ya TRA ikafika mwisho jana.
Kabisa wamekutana na watu ni wakatili zaidi ya Goliath.
Na imefika mwisho. Nakumbuka jana nilikwambia hapa kwamba inawezekana ile unbeaten run ya TRA ya kutokupoteza mchezo ikafika tamati jana.
Inaweza ikaisha pale.
Na jana
Mkutana na maafande.
Ahmed ameamua kumfanyia kitu kibaya mwalimu wake. What a match.
Hatari kabisa.
Mechi ilikuwa nzuri, lakini mechi ambayo ilichezwa kwa intensity ya hali ya juu, power, ilikuwa ni mchezo ambao una ushindani mkubwa sana na timu bora imeondoka na alama 3.
Kabisa. Yeah.
Though ukiangalia ilikuwa ni mechi ambayo any team ilistahili kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu so far it was the match of the day.
Okay. So good. Okay. Sawa, lakini pia tulimtazama Coastal Union.
Ameamka katika uwanja Mkwakwani. Mechi nzuri, first half ya kibabe, goli 2-0. Bahati mbaya baada ya mechi uwanja wao unafungiwa. Yaani umetoka kupata alama 3, umepanda nafasi ambayo upo kiasi chake, alafu uwanja wako nyumbani, sehemu ambayo umetoka kutengeneza dhahma.
Ni hatari kabisa.
Mabad 2 goals, wow.
Hatari
Mshambuliaji mmoja ambaye ana nguvu sana ameandika kamba 2 safi kabisa.
kabisa.
Mchezo mzuri kabisa huo.
Kuna goli moja nimeliona, tutakuja kulizungumzia vizuri.
Goli lipi?
Tutakuja kuzungumza vizuri. Goli moja bwana limepigwa yani. Sawa.
Sio mechi ya Fountain kweli.
Mimi nazungumzia goli hilo hilo la huko. Sawa, mimi naitwa Fabiola Bosco, niko na Lilian Mukulu, lakini pia tunakwenda kutazama kikosi cha Young Africans lakini pia Simba Sports Club ambao hivi sasa kwa taarifa ambazo zipo tayari wako Ethiopia kwa ajili ya kwenda kule nchini Mali.
Timu mbili ambazo zipo katika hatua ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika katika hatua ya makundi, na wote wanaocheza michezo miwili migumu ambayo inatakiwa kuendelea kuonyesha ni wapi wanaenda au ni wapi wanabaki.
Hatua ya makundi, yeah.
Kwa hiyo ni mechi nzuri na ni mechi ambazo taraji kuzipambania zaidi.
Okay.
Na hii leo tunazungumzia hasa hasa sehemu ya kiungo, tukidiscuss namna gani viungo vya hizi timu mbili jinsi ambavyo zinacheza na namna gani ambavyo ziko tayari kuwavaa wapinzani wao ambao wanakutana nao katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika.
Yeah.
Pia tutaigusia kidogo Azam pamoja na Singida Black Stars, hawa wapo katika upande wa shirikisho na wenyewe wamerejea nyumbani baada ya kuwa away kupoteza mechi zote, mechi Azam amepoteza mechi ya kwanza na Singida mechi ya kwanza.
Singida Black Stars, yeah. Ya kwanza na Singida pia ya kwanza.
Jana Wydad wamefika, nimependa upokezi wa Wydad. Hello hello, habari gani? Huko amevalishwa vikofia vya
Nawakaribisha kwa Kiswahili ili waje wafunge vizuri.
Nimependa uko amevaa kofia za miti ya minazi.
Valishwa mambo ya minazi mchezo.
Karibu Zanzibar.
Sawa. Eh?
Karibu Zanzibar inaitwa.
Karibishwa vizuri uje ufurahishe walisho urojo. Sawa.
Afu ulimwona Aziz Ki alikuwa anatabasamu pembeni huko amevaa kofia yake.
Si anajua alichokuja ukifanya. Sawa bwana, hebu tutazame kwa haraka haraka kwenye hii michezo ambayo imechezwa siku ya jana, na hasa tukizingatia strengths lakini pia uwezo wa klabu ya TRA lakini pia JKT Tanzania.
Cha kwanza ni mechi ambayo ilimkutanisha baba na mtoto.
Yeah.
Ukizungumzia historia ya Ahmed, kocha wa JKT Tanzania, katika ile historia lazima umtaje Etienne Ndayiragije.
Yeah.
Akati yuko Mash, ametoka Mash ameenda ile mbao ya moto. Sikia neno mbao ya moto. Wakatoka pale wakaenda Alliance ya moto moto zaidi. Na ikumbuka ilikuwa ni Alliance ya kina Mabalama Mapinduzi, Israel Patrick Mwenda.
Yeah.
What a team. Mimi moja ya mechi ambayo naikumbuka sana ni ilikuwa ni Alliance kama sikosei dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Uhuru. What a performance. Kwa wakatoka pale wakaenda wote KMC ambapo wakaa sana, ndo nani akaenda DTB. Kwa ni kocha ambaye amelelewa, anaishi katika mfumo wa Etienne Ndayiragije. Mara zote niliwahi kusema mimi relationship ya Etienne Ndayiragije na Ahmed naifananisha na relationship ya Marcelo Bielsa na Pep Guardiola. Kwa sababu wanasema anayekubali kwamba nijifunze kwa huyu ni mtu mzuri sana.
Okay. Yeah.
Kokote ambapo Pep Guardiola anaenda lazima appreciate kile kitu ambacho amekifanya.
Appreciate. Yeah.
Jana nilikuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Cha kwanza ambacho nilikipenda ni wakati ambapo coach Etienne Ndayiragije makocha wanataka kwenda kuzungumza na waandishi wa habari, Ahmed akamwambia no, bosi nenda kwanza. Sio kwa sababu yeye yuko nyumbani, no, ila anafahamu ubora wake. Na baadaye akaomba picha mbili tatu na mentor wake. Ukirejea katika mchezo wenyewe, kwangu TRA amebadilika sana tangu ujio wa Etienne Ndayiragije. Kwa nini? Kucheza na timu kama JKT yenye power, intensity, nguvu.
Strengths.
Yaani ni timu ambayo ina kila kitu kiwanjani inakupa. Na kuweza kuwadhibiti kwa jinsi ambavyo TRA waliwadhibiti, inahitaji kocha ambaye ana tactic nyingi sana.
Okay.
First of all, ukiangalia kipindi cha kwanza, namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, walianza na wachezaji watatu mbele, wachezaji ambao ni attack minded. Na kwa mara ya kwanza nikaona, mimi nasema ni kitu kizuri, yani kitu cha kipekee sana, ni namna ambavyo kocha Etienne Ndayiragije aliamua kumtumia Alinganzi kama namba 10 katika mchezo ule.
Okay.
Na ni kitu ambacho inawezekana alitamani angemaliza dakika 90, ila ndo tunasema kwamba wakati mwingine mchezo wa mpira wa miguu ni mgumu sana kulingana na watu ambao wanacheza nao. Unaiona TRA ambao walianza na Adam Adam pale mbele, alianza na Joseph Akandanao, huyu ni raia wa Rwanda, pamoja na Alinganzi. Na kwa hiyo ukitazama namna ambavyo walikuwa wanacheza pale mbele, walikuwa wachezaji takriban watatu against wanne wa watatu against wawili wa JKT Tanzania. Kilichokuwa kinakosekana kwa JKT Tanzania, kumradhi, kwa TRA katika mchezo wa jana kipindi cha kwanza ambacho kilifanya mechi ile iende half time kwa sare, kwa sababu mimi nilitegemea timu ambayo itakiwa kuandika goli la kwanza katika mchezo ilikuwa ni TRA kwa jinsi ambavyo walikuwa na push.
TRA. Okay.
Kilichokosekana ni cha kwanza, Adam Adam alienda kucheza kama namba 9. Naamini kocha alifanya vile kwa sababu alikuwa na option.
Yeah.
Sio kwa sababu hakuwepo na striker katika bench. Inawezekana aliona Adam Adam, inawezekana akawa katili kuliko washambuliaji wote ambao walikuwa katika bench.
Yeah, na hiyo ndio moja kati ya sifa ya mshambuliaji, lazima uwe katili.
Na sio kwa sababu Adam Adam ni mshambuliaji pase, ila ukiwatazama washambuliaji ambao katika bench, there is something ambayo mimi natamani nasemaga, ukiona mchezaji anabadilishwa namba na wewe mwenye namba unakaa bench, una maswali ya kujiuliza, nilikosea sema ni kitu gani ambacho nakosea.
Maamuzi ya haraka. Najiuliza. Yeah.
Ukiangalia jana katika benchi la TRA alikuwepo Ilka, huyu ni mshambuliaji pase, nakumbuka wakati yuko Mtibwa na wakati yuko Zanzibar alikuwa na uwezo wa kufunga, ila I wonder shida ni nini, ila yeye mwenyewe inawezekana akakaa chini akatazama.
Yeah.
Alikuwepo na Prince Leonard akapata dakika chache sana.
Hakuna kitu kinauma unaingiza dakika 5 baadaye afu unatolewa. Maana yake there is something ambacho hujakifanya. Kwa nini nimezungumza hivi?
Hujakifanya.
Kocha anaamua kumtumia Adamu Adamu kama namba 9. Adamu Paseni winga, ni mtu ambaye anapenda kutokea pembeni.
Yeah.
Hiyo iliyotengenezea auheni kwa kiasi kikubwa mabeki wakati wa JKT Tanzania. Kwa nini? Sasa hivi JKT Tanzania wanacheza na back 3.
Yeah.
Yaani kwa asilimia kubwa sana JKT Tanzania ambavyo wanacheza na mabeki watatu katika lineup yao. Yaani kule nyuma either anasimama Ali Msengi ambaye na jana pia alianza, anasimama mara nyingi ni Wahabi, Ali Msengi pamoja na Pasco. Anza na back 3. Ukikosa mshambuliaji ambaye anasimama pale mbele, maana yake unatengenezea uhuru wale back 3 kufanya wanachokifanya. Na mara zote ilikuwa ina turn kwamba wachezaji wote wanasogea mbele, kule nyuma wanabaki watu hawa wawili. Ni either Msengi na Pasco au Wahabi na Msengi. Sasa inampa nafasi ngumu sana striker ambaye ukikosa standing striker, kwa sababu pale ambapo anapoenda kumtangulizia mpira ni rahisi sana kwa mtu ambaye anacheza katika nafasi ile kuweza kupokonywa mpira kirahisi. Ndio kichwa kwa kinamkuta Adamu Adamu. Alikuwa anakutana na idadi kubwa ya wachezaji akati yuko peke yake, na tukumbuke si mchezaji ambaye ni pase, ni mshambuliaji, ila he was trying his best.
Okay.
Na ukitazama jinsi ambavyo anacheza, Alinganzi si mtu ambaye ana energy ya kutosha. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana, ana uwezo wa kucreate chances. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye akicheza nyuma ya mshambuliaji anatoka, anasogea, anaenda mbele, anatengeneza uhatari. Ila wanakosa mtu ambaye wanaweza kusema wakumlishe wa mwishoni. Na naamini hata katika upande wa dirisha dogo la usajili, moja ya nafasi ambayo Itenda Ndayiragije atahitaji kufanya maboresho makubwa ni eneo lao la mbele. Anahitaji mshambuliaji ambaye yuko tayari kwa mapambano, ambaye ni striker mzuri ambaye anaweza akafunga. Wana mtu kama Deo, though Deo sasa hivi yuko injury, kwa hayupo. Kwa mechi kama jana angekuwa Deo very fit, alikuwa anaweza kutengeneza ile battle ya man to man kati yake na walinzi wale wa JKT Tanzania.
Okay.
Ila anakosa mtu wa kufanya vile. Ila so far ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo tulishuhudia kila timu ikipambana kwa kiasi chake. Though naamini kwa hichi ambacho kimefanyika hii leo, mimi nampa heko nyingi sana kocha Itenda Ndayiragije. Kwa muda mchache ambao amekuwa na kikosi, kuna mabadiliko makubwa sana.
Okay. Ambao umeona.
Timu inashambulia, timu inajilinda. Kuna mtu ambaye ni namtazama anasema is he back au ana mpaka nilikuwa nimekaa sehemu na mtu nikamwambia Makame amebadilika. Abdulaziz Makame leo alikuwa anacheza kama namba 6.
Okay.
Mchezaji ambaye mara nyingi ni very tough, ila mechi ya jana alikuwa anachukua mpira ina very, yani anachukua mpira katika uwezo ambao ni mkubwa sana, very comfortable, kapunguza idadi ya fouls anazozicheza, hataki migusano mara kwa mara. Kwangu mimi nilienjoy kumuona Makame ambaye has changed, ila ukiniuliza bado JKT Tanzania anahitaji pia kufanya mabadiliko katika eneo lao la katika kumradhi TRA, sasa kupata mtu ambaye anaweza kaongezeka kucheza katika namba 8 au namba 10, kwa sababu kuna muda unaona timu ilikuwa imegawanyika wa nyuma wa nyuma, wa mbele wa mbele.
Wa mbele wa mbele. Tukija tukiwatazama upande wa JKT Tanzania, tunaona ni kama strengths ambao wameingia nayo katika kipindi cha kwanza ndo ile ile ambao wamekwenda nayo mpaka mwisho. Siri ni nini? Lakini pia makocha wanaweza wakawa na msaada katika hili?
Hamad Ali anatakiwa apewe pongezi na pamoja na benchi lake la ufundi. Mimi natamani kuonana na kocha wa viungo wa JKT Tanzania. Kuna asili ambayo ipo. Kwa sababu gani?
Kuna fununu waga zinatokea kwenye hizi timu pale ambapo zinaonekana zinafanya vizuri dakika 90.
Yaani kuna siri ambayo ipo.
Yes.
Unajua cha kwanza ambao ukiangalia JKT Tanzania ni kama vile wana ile high intensity, nguvu ya upambanaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ipo.
Au kwa sababu maafande.
Alafu sidhani sija sio wote wafande. Alafu kitu kingine ni kwamba yani kama vile wanajitwist.
Yeah.
Ukiangalia dakika 15 wana push, afu wanapata kama dakika 3 za kurelax na mpira kwamba anauchezea. Yaani kwamba unajua wanasema njia rahisi ya kumchosha mpinzani wako, kaa na ule na mpira.
Umchoshe na yeye mambo mengi mengi.
Yaani kuwa na mpira, yani piga zile passes za hapa na hapa, don't lose the ball.
Yeah.
JKT Tanzania wana hicho kitu kwamba sisi hatupotezi mpira, tunamiliki mpira.
Ila tunamiliki. Yes.
First of all, angalia eneo lao ile la katikati katika mechi ambayo imeanza. Alianza Sospeter Bajana ambaye alianza kama Kiungo wa chini kiasi.
Yeah.
Tunamwona Pasco Musa, tukamwona yani kuna wachezaji ambao tukamwona Hassan Kapalata. Wengi wanasema ni mchezaji ambaye anavocheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni kama vile yani he doesn't, yani hakimbii sana, ila anapokuwa na mpira mguuni una enjoy kile anachokifanya na mpira. Good, yani anajua namna gani ya kudispatch ile mpira kutoka katika eneo la katikati kulipeleka pembeni kwa uwezo mkubwa sana. Kwa unawatazama JKT ambao ile power waliokuwa nayo, alafu tunasema jinsi ya kumsoma mpinzani.
Yes.
Nilizungumza kuhusu TRA. TRA ni timu ambayo ilikuwa inacheza na asasa katikati. Walikuwa wamecheza sana kati kwa sababu wa JKT mara nyingi upande wao wenye nguvu ni upande wa pembeni. Kwa nini? Aina ya fullbacks ambao wako nao, pia aina ya mawings ambao wako nao. Ni sehemu ambao wanakimbia sana. Karabaka na wenzie wana uwezo wa kupush na vitu vingine. Na unaiona JKT ambayo walianza kipindi cha kwanza wakidominate sana eneo la pembeni, wakiwapa wakati mgumu sana sehemu ambayo TRA waitamani kupitia.
Yeah.
Pale TRA wanapotaka kupitia katikati, angalia namna sabu ambayo anazifanya coach.
Inakuwa ni
Anamuingiza Dilunga katika eneo la midfield. Kwamba sasa hivi nataka mtu ambaye anaweza akaitawala eneo la katikati.
Hii katikati kwa sababu mpinzani tayari uko pembeni.
Yes, mpinzani sikamua kwenda pembeni. Tutafute mtu ambaye anaweza akatawala katikati.
Yeah.
Anaingia Hassan Dilunga na sehemu nyingine zinakuja kufanya kwamba sasa hivi tunawafanya TRA wa nyuma wabaki nyuma, wa mbele wabaki mbele. Kwamba pale eneo la katikati tunatengeneza total dominance.
Okay.
Yaani kwamba hili itakuwa ni eneo letu la kufanya kile tunachokihitaji kwa muda ambao tunauhitaji. Kwa hiyo walikuwa very lax katika eneo lao la midfield, walifanya vitu vingi sahihi katika eneo lao la midfield, alafu unaikuta timu ambayo ikaanza kama kushambulia kwa kasi zaidi kulingana na kile ambacho kinaonekana. Ndio maana second half JKT walikuwa kama vile wanashambulia eneo kubwa sana la upande wa TRA.
Okay.
Na maana nikasema kwamba mimi nampongeza sana Etienne Ndayiragije.
Kabisa.
Kufunga goli moja kwa ile pressing na ile power ambayo alikuwa nayo JKT inahitaji timu ambayo iko utimamu mkubwa sana. Kwa hichi tunachokiona kwa kabisa TRA, kama watamuongezea watu, kwa sababu Etienne ana aina ya wachezaji ambao anawapenda.
Kabisa.
Kwa mfano, Etienne anahitaji kiungo ambaye namba 6 ambaye ni yes ana uwezo mkubwa wa kukaba, ila ni kiungo ambaye anaweza akatoka na mpira, yani deep playing midfielders.
Yeah. Yeah. Anaenda kokote.
Yani kiungo mchezeshaji kumuita au deep playing midfielder, kiungo wa chini ambaye anaweza kuchezea mpira, kuwatengenezea wenzie nafasi ya kufanya movement katika eneo mbalimbali ya kiwanja.
Yeah. Anaenda sehemu mbalimbali. Okay. Okay. Hebu tulitazame kwa upande wa goli la Karabaka. Ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema goli lake ameenda katika move sijui niseme tatu. Si ndivyo? Kwa namna gani ambavyo goli hili limetengenezwa, lakini pia TRA walifeli wapi mpaka kufungwa goli hili?
TRA walifanya kila kitu sahihi. Ila ukitazama namna ambavyo mpira ulipigwa, zilipigwa pasi 4 mpaka kumfikia Karabaka.
Yeah.
Mpira ulitoka katika zoni ya mwisho ya timu, ukapelekwa pembeni, akajaribu kupiga cross, mpira ukatolewa, ukarudishwa tena, akapokea tena Karabaka kwa mara ya pili.
Yeah.
Karabaka anaupokea ule mpira, anafanya stepping mara tatu.
Yeah.
Yaani anachukua mpira, anajivuta mara ya kwanza, wakati anajivuta mara ya kwanza, kuna beki ambaye kama vile alitaka kwenda afa akastop.
Anaenda.
Defensive error ya kwanza.
Imeshakosekana.
Kwamba wewe ukimpa nafasi mshambuliaji ukaacha kumfanyia pressing, kwa sababu alikuwa anaenda akasimama akamwangalia kwa sababu ameingia ndani, kuna mtu akaenda akajaribu kumtoa akapigwa chenga.
Akaenda mbele.
Unajua kuna wakati mwingine pale pale me I believe ilikuwa ni maamuzi sahihi kufanya technical foul kuliko kumruhusu akashoot.
Pale pale.
Kwa nini?
Kabisa.
Karabaka ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Style yake ya aina magoli ambayo anafunga anajulikana. Ni mchezaji ambaye akishafanya stepping ya kwanza, atafanya stepping ya pili, atarudisha mpira katika mguu wake ambao uko very comfortable, ambao ni mguu wa kushoto. Akishawacha katika mguu wa kushoto, yeye anatafutaga nini? Engo za pembeni, yani kule juu.
Yeah.
Kule wanasema pale kuku anapotaga mayai, but kuku sio anapotaga mayai yake. Ni sehemu ambayo anazipenda sana. Kwa hiyo kwangu, yes, kulikuwa na defensive error.
Yeah.
Kwa sababu gani tunasema kulikuwa na defensive error? Numerical advantage ambayo alikuwa nayo JKT Tanzania, nini kumradhi, TRA, walikuwa na wachezaji 6 ndani ya box.
TRA.
Na goli limefungwa nje ya box. Yaani mtu anafanya Anajisetia mara tatu nje ya box na kuna wachezaji ndani ya box
Ni makosa. Ni makosa. Na ukiangalia pale idadi ya wachezaji ndani ya box walikuwepo wengi.
walikuwepo wengi, na ni kama vile JKT na wenyewe walimjua Karabaka.
Yes.
Kwa sababu gani? Wakati Karabaka anachukua mpira, no one alimuomba, alijua kabisa huyu mtu atadrive, atajisetia. Mimi ndio nikasema ni afadhali ukacheze technical foul. Ndio maana nikwambia kuna mtu alifanyia foul dakika sub dakika kama 10 baada ya kuingia kipindi cha pili. Alikuwa na tunasema anamsindikiza Karabaka anapoenda kufunga.
Okay.
Yaani the moment huna kadi ya njano, huna dalili ya kupata kadi ya njano ya pili. Kuna wakati vuta jezi sio dhambi. Yaani unajua kuna wakati mwingine yes inaumiza kwamba ila technical foul kwa sababu ya msaada wa timu ni jambo la kawaida sana.
Okay, hebu tuwatazame pia kwa upande wa Mbeya City. Mbona kama walikuwa wako katika hali fulani hivi? Ni ugeni kwenye ligi kwamba ndo kwa sababu wamepanda au shida ni nini?
Sio ugeni. Mimi siamini katika ugeni.
Okay.
Ila hichi nachokiita mimi ni naweza nikasema ushasikia kwamba kuna mtu ana waraka na wewe. Hicho ni kitu ambacho kiliwakuta kichwakuta Mbeya City. Ule mchezo ukianza kabisa ni kama vile nani Coastal Union alikuwa anataka alama tatu kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Ndio maana unaiona jinsi ambavyo timu ilishambulia sana kipindi cha kwanza. Walikuwa na kila kitu wanakifanya sahihi. Walikuwa bora katika kufanya transition na walikuwa wepesi wanapotaka kushambulia. Ndio maana ukiangalia magoli yote mawili yaliyofungwa ni wachezaji ambao walitanguliwa. Unajua unapocheza na Mbeya City, Mbeya City ni timu ambayo inapenda sana kufika mwilini, maungoni.
Yeah.
Usiwape wachezaji wenzio mpira wakiwa mbele, yani wakiwa na wachezaji wa Mbeya City. Walichokuwa nakifanya Coastal Union, wanakutangulizia wewe mpira mbele. Kwa nini? Wanafahamu aina ya defenders wa Mbeya City ni mabeki ambao wanapenda sana comfortability. Hawapendi ile mikimbio, yani mtu kumtoa kwenye eneo lake la, yani kumkimbiza ni jambo ambalo haliwezekani, yani ambalo halipendi.
Mikiki mikiki hawataki. Ni gumu.
Kocha wa Coastal Union akaamua kuingiza, mimi naitaga sumu. Unajua Mabad anaweza asifunge goli nyingi, ila uwepo wake kiwanjani ukawa sumu. Kwa nini?
Unaonekana.
Body morphology, yani umbo lake jinsi lilivyokaa na uwezo wake wa kucheza na mabeki.
Okay.
Goli la kwanza ambao anafunga Mabad, ukilitazama lile goli alitanguliziwa mpira mbele ya mabeki wa Mbeya City katika eneo la katikati ya mechi.
Kabisa.
Yaani unajua anaenda, wameenda kumfanyia drop ball mbele na hakuangalia mara mbili. Cha kwanza nampongeza mtu wa pasi. Yaani aliyetoa ile pasi, tunasema kuna pasi tunaita pasi ya kideo. Alimdrivia tu kwa sababu alikuwa Mabad alikuwa amesimama na beki wa Mbeya City hivi.
Kabisa.
Hivi wako, yani wako katika partnership kama wanalingana katika eneo waliposimama. Alichokifanya yeye Mabad akafanya tunasema sifa mshambuliaji. Mshambuliaji hutakiwi kukaa nyuma ya beki.
Kabisa.
Alikuwa mbele ya defender. Yani hakukaa nyuma yake, alikuwa amekaa kwenye mbele yake. Kwa hiyo defender alikuwa yuko nyuma ya mgongo wa Mabad. Kwa hiyo yule akati anapiga ile pasi ya kwenda kuzalisha goli la kwanza, Mabad alisogea kidogo katika eneo lile, akaweza ule mpira wakati una drive, Mabad akawa mwepesi sana kutoka na hakuangalia mara mbili. Alivyoangalia movement ya mpira akamwangalia goalkeeper, akafunga goli zuri sana. Ukienda goli la pili yale yale. Alidrive vizuri yule winga wa Coastal Union, akaona hapa sina uwezo wa kufunga, ila naomba ni ugadi mpira. Pale ndo tunasema ndani ya box striker unapokuwa na mpira huko mbele yako unafanya chochote unachokiona wewe kwako ni sahihi. Aliugadi vizuri mpira na beki wa Mbeya City akaamua kucheza mwili wake na wakaweza kupata penalti. Kwa ni mechi ambayo Coastal Union walihitaji alama tatu na for sure ilikuwa alama tatu muhimu katika uwanja wao nyumbani kwa ajili ya kujihakikishia usalama au kujihakikishia kubaki ligi kuu.
Okay.
Hata hivyo bado mimi hii goli namlaumu sana beki.
Okay. Okay.
Yaani siku zote anasema sipendi sana kulaumu wachezaji, ila kuna muda tunabidi kidogo tulaumu. Siku zote anasema huwezi kumkimbiza mtu mpaka anafika ndani ya box ndio unamfanyia foul. Kama umeona ameshakupita, kwa nini usifanye foul nje?
Haiwezekani.
Kwa sababu foul yote ndani ya box manake ni mkwaju wa penalty.
Ni kosa kabisa.
Na ni kote ni kosa, kote ni kosa. Ila inategemea na ukubwa wa kosa.
Lakini ukishakuwa ndani ya box ina maana kwamba hiyo ni penalty.
Ndio maana nasema kosa ni kosa.
Kabisa.
Ila kosa la ndani ya penalty ni hatari kwa sababu wote wanasema penalty ni half a goal.
Okay.
Yaani kwa mfano sisi wazee wa mikeka ambao baadaye tutakupa, wanakuambia hata katika application mbalimbali ikifika penalty wanazima kabisa uwezo wa kubetia goli, kwa sababu anajua penalty ni half ya goli, kwamba kwa 80% ni ngumu sana mtu kukosa penalty.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiweza kumfanyia mtu kama unataka kumfanyia mtu foul au kumdisturb, msturb ni nje ya box, kwa sababu nje ya box goalkeeper anaweza akapanga ukuta, ndani ya box goalkeeper apange ukuta, ni yeye na mpigaji. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni risk sana kwake kuweza kukubali mchezaji anaingia mpaka ndani ya box, anafanya movement, katokea pembeni, umetoka naye pembeni, ulikuwa unaweza kumdisturb nje ya box, anaingia ndani ndio unaenda kumfanyia disturbance.
Kabisa.
Ni kitu ambacho kimpira beki pale alikosea.
Okay. Sawa, Bwana Lilian Mukulu huyo akitufafanulia kuhusiana na kile ambacho kilifanyika siku ya jana kupitia ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na sasa Bwana Lilian, tutazamie hasa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia tutazamie kwa upande wa Simba Sports Club. Na kwa taarifa unaambiwa kwamba nyota wa Young Africans Pacome Zouzoua anasema kwamba wachezaji wenzake kwamba wametua Algeria kwa ajili ya kupambana na kuipigania timu hiyo kupata ushindi kwenye mchezo wao wa pili wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya JS Kabylie. Sasa Yanga na msafara wa wachezaji takriban 24 tayari umesafiri kuelekea Algeria na kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo wa hatua ya makundi. JS Kabylie na Yanga Sports Club kwenye CAF Champions League. Kumbuka kabisa mechi hii itachezwa siku ya kesho tarehe 28 mwaka 2025 katika uwanja wa pale Hossein Ait Ahmed. Na ikumbuke ya kwamba Yanga alimfunga FAR Rabat bao 1-0 hapa nyumbani na ni matokeo ya kwanza, huku sasa JS Kabylie wakiwa walifungwa pale bao 4-1 dhidi ya Al Ahly. Sasa tukitazama na tunaona kwamba wananchi watakuwa ugenini raundi ya pili uwanja wa Hossein Ait Ahmed, na mwenyeji JS Kabylie pia wametoka kupata kipigo, na tutakuja kuangalia pia kwenye upande wa rekodi zinasemaje. Leo tulisema kwamba tutaangazia kwenye upande wa viungo, na hawa viungo wa Young Africans ukitazama wapo viungo ambao ni sijui tuwatajeje, tuwataje kama
Tuwataje kikategori. Huyu ni kiungo mkabaji, huyu ni DM, huyu ni CM, huyu ni AM, huyu ni WD.
Okay. Okay. Yes. Haya, twende. Mimi nakutajia mchezaji afu wewe utasema ni nani. Tuanze na Pacome Zouzoua.
Huyu ni AM, attacking midfielder.
Twende kwa Duke Abuya.
Huyu ni DM, defensive midfielder.
Twende kwa Mudathir Yahya.
Huyu ni DM au unaweza ukamuita CM pia, kwamba ni central au anaweza akawa defensive midfielder.
Twende kwa Maxim pia.
Max ni WD, WD, yani wide, we anaitwa Y, WM, yani wide midfielders, yani ambao nasema viungo ambao wanatokea kwa pembeni, wide midfielders ambao wanautawanya mpira kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Hebu tuwatazame.
Unajua kuna raha kusikiliza Malkia Choice. Unajua kumsikia mtoto wa kike anakwambia DM, YD, AM si jambo la kawaida, au unakosea?
Eh? YD? Kabisa. Uko sahihi. Hebu tuanze kwa kumtazama Pacome. Unajua ni moja kati ya viungo ambao unaweza nikasema kwamba ni tegemezi sana kwa upande wa Young Africans, na huenda pia asipotazamwa kwa namna yake huenda akawa na madhara makubwa, na sio huenda, ana madhara makubwa pale ambapo huenda akakuta kwamba kikosi anachoenda kukabiliana nacho kina viungo ambao ni dhaifu.
Mimi Pacome namtem kama AM, naweza nikamtem kama AM, yani attacking midfielder, au WM, yani wide midfielders.
Okay?
Kwa sababu gani? Anaweza kafanya kazi zote mbili za aina hii ya viungo.
Kabisa.
Yani anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji au anaweza akacheza kama inverted roles ambao tunasema wide midfielders, watu ambao kazi yao ni kutawanya mpira, ambao wengi wanaoita mawinga, ila in football sana sana kwa hivi sasa wengi wanaita wide midfielders. Kwa nini?
Okay.
Sifa ya kwanza Pacome ni utengenezaji wa nafasi. Pacome ni mchezaji ambaye amekuwa bora katika kutengeneza nafasi.
Yeah.
Sifa namba mbili ni mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi sahihi. Na sifa namba tatu ni ana dictate nini sana kifanyika katika final third ya mpinzani, yani katika eneo la mwisho ambalo ni sehemu ambayo timu, yani Young Africans wanapoenda washavuka eneo lao au katika zone ya pili ya kiwanja, eneo ambalo linakaliwa sana sana na wapinzani wao. Wakifika katika eneo lile third zone, kwa sababu kiwanja kina Yani wanasema kila upande, kwa mfano kama una attack upande wa kulia, una zone tatu.
Kina zone tofauti. Yeah.
Maana yake una defensive zone, eneo lako la mwisho ambao ni eneo lako la kukaba.
Kabisa.
Alafu una attacking zone, yani ambao una midfield zone ambao ni eneo lako la katikati. Alafu una eneo lako la mbele ambao ni eneo la hatari, amba tunasema kwamba hapa tutaweka safe, yani eneo ambao ni safe. Alafu una eneo ambao ni attack, alafu kuna danger area. Danger area maana yake ndio sehemu ambayo wewe unashambulia, ambao unatengeneza hatari katika timu pinzani.
Okay. Okay.
Sasa ukivuka katika ile third zone ambao mimi napenda kuita eneo hatarishi, eneo la dangerous, eneo ambalo linaenda kuzaa magoli, Pacome ni mtu ambaye ana dictate jinsi gani ambavyo timu icheze.
Okay.
Anajua ni kitu gani ambacho anakifanya, anajua kucontrol mechi, anajua kutengeneza nafasi. Na kwa nini namuita wide midfielders? Wide midfielders manake anatengeneza width katika kiwanja. Anaweza kukitanua kiwanja kwa njia ambayo ikamsaidia yule fullback akaingia ndani. Yaani kwa sababu kwa hivi sasa, kwa mpira hivi sasa unaona mara nyingi ma fullbacks hawakimbii katika eneo la pembeni. Timu inaposhambulia wanaamua kufanyia run zao kwenda ndani, kubadilika kwa kama kwa vile viungo ambao wanacheza kama vile either namba 8 ambao wakasema ni central midfielders, wanakuwa kama central midfielders, maana yake wanabadilika katika njia ambayo inaenda kuisaidia timu kuongeza idadi katika kushambulia.
Kabisa.
Kwa hiyo Pacome anaweza kufanya hivyo. Na pia ana balance timu katika wide defense, kurudi nyuma kwamba pale ambapo fullback wake amepanda ana uwezo wa kurudi.
Okay.
Ndio maana wakati namzungumzia Max nikamuita sana sana yeye ni wide midfielders kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mwepesi sana kurejea katika kufanya markup.
Tukimtazama kwa upande wa Pacome Zouzoua, tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao ana uwezo wa kubeba hata wachezaji wanne, lakini still akapita kwenye ile danger ambao unakuta wachezaji let's say wako wanne, alafu na yeye akapita katikati yao. Ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa mpaka kumfikisha sasa kwenye eneo la 18 na kuleta hatari?
Cha kwanza, uwezo wake wa kukaa na mpira mguuni. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mali.
Yeah.
Pia cha pili ni ana uwezo wa kudrive mpira. Cha tatu ni mchezaji ambaye si rahisi kumchukua mpira mguuni wake. Kwa sababu gani? Jinsi ambavyo anavyoweka mpira mguuni. Ndio maana mara nyingi Pacome anapokuwa na mpira mguuni, either umfanyie foul ambayo ni hatari katika timu yako au akuadhibu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari anapokuwa na mpira, na naamini anaweza kutengeneza zaidi na zaidi ubora ambao uko nao.
Kabisa. Okay. Sawa, msikilizaji wa Malkia Choice FM, hii ni 102.5 hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lilian Mukulu ndiye mchambuzi wetu mzuri kabisa mundani, anazidi kutupatia madini ya kutosha kabisa. Dakika 49 toka ilipotimu ile mida ya saa 7 kamili za mchana. Mimi naitwa Fabiola Bosco, tuko naye mpaka 9 kamili za alasiri ambapo tutakuwa tunatoka mundani. Lakini kumbuka kabisa itakapofika ile mida ya saa 12 kamili za jioni pia kuna kitu kizuri ambacho tumekuandalia. Basi hiyo nadhani kikubwa kwako ni kuendelea kusalia na sisi, lakini pia kutusikiliza kwa uzuri kabisa. Ukienda kule YouTube usisahau kuandika Malkia Choice Media, lakini ukienda kule Instagram usisahau kuandika Malkia Choice FM. Twende tukamtazame Duke Abuya, mchezaji kutoka Kenya. Huenda at the first time kuna baadhi ya watu ambao waliona kwa namna fulani kama anaweza asiwe msaada kwa timu ya Young Africans, lakini at this time kwenye haya mashindano ya klabu bingwa tumeiona nafasi yake. Tumtazame kwa sifa zake na tutazame kwa uwezo wake anapokuwa uwanjani.
Unajua Duke Abuya ananikumbusha sehemu moja wa Kiswahili anakwambia umzaniaye kumbe siye.
Kumbe sie, yes.
Usiyemtarajia yaani usiyemtarajia ndo katarajika.
Kaja.
Duke Abuya unaweza ukamtem kama central midfielder au sana sana defensive midfielder.
Yeah.
Kwa nini namsema defensive midfielder? Hivi sasa Duke Abuya mara nyingi anacheza nyuma. Anacheza karibia sana sana na mstari wa mwisho wa Young Africans, mstari wa defenders. Na amekuwa msaada mkubwa sana kwa timu kwa sababu nini? Ana yani mashambulizi mengi ya timu pinzani yanafika ukomo alipokuwa yeye.
Yeah.
Ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia mashambulizi. Ni shield wa center defenders, yani tunasema shield, unajua ngao kwa central defenders.
Yeah. Okay.
Kwamba before anything kutokea, yeye kabla dhama yote haijafika katika ule mstari wa mwisho wa Young Africans, yeye ni mtu wa kwanza kuizuia ile Young Africans wasifikiwe kwa haraka zaidi.
Yeah, anahusika.
Alafu pia ana maintain position ya mpira pale timu inapokuwa haina mpira, Yeye ndio mchezaji wa kwanza ambaye anatakiwa ni yeye anawahi kuwini mpira na kustart mashambulizi ya timu pinzani.
Okay.
Kwa kwangu mi naweza nikamuita, anaweza kaa katika kundi mbili. Yaani anaweza akawa ball winning midfielder au anaweza akawa deep lying midfielders. Kwa nini?
Okay.
Ball winning midfielders kwa namba 6 au unaweza kusema defensive players, wengi ni wale ambao wako aggressive na tackling. Yaani ana uwezo wa kutackle akawa very aggressive, afu ana uwezo wa kufanya pressing, kuharibu movement au kuharibu mashambulizi ya timu pinzani.
Okay. Okay.
Au unaweza ukamuita pia deep lying midfielder kwa sababu gani? Yeye ndo ana monitor tempo ya team kuanzia kwenye first zone ya team. Yaani kuanzia katika eneo lao la mwisho la ukabaji kwenda katika eneo lao la ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonyesha hicho kitu, au unaweza ukamuita regista. Yaani register. Yaani tunasema creative playmaker.
Yeah.
Kwamba ni namba 6 ambaye ana uwezo wa kutoka katika eneo lake la nyuma, Akapeleka, akaanzisha mashambulizi ambayo yakawa ya hatari. Ukiangalia mipira mingi long range ya Young Africans inapigwa na Duke Abuya.
Kabisa. Okay, tumtazame sasa upande wa Mudathir Yahya.
Muda kwangu ana play part zote mbili na yeye, defensive role au central midfielder.
Yeah.
Ila sana sana kwa Young Africans anatumika kama central midfielder au wenyewe wanaita sana sana box to box midfielder. Yaani midfielder ambaye kazi yake ni kucheza katika eneo la katikati, all around eneo la katikati. Sifa yake ya kwanza ni kusupport maboksi yote mawili ya kiwanja.
Yes.
Yaani anatakiwa awepo, au unaweza ukasema punda, yaani yeye kokote yupo, kwamba
Mzigo punda huku awepo kwenye upande, huku awepo kwenye eneo la kuzuia.
huku awepo la kuzuia, awepo pia katika eneo la kushambulia.
Yes.
Wengi wanaitwa, wanasema wanaitwa all around midfielders au unaweza kuita shutters. Yaani ni watu ambao wana move kulingana na space ya mpira ilipo, half spaces.
Okay.
Yaani wao wanatumika kila sehemu ambapo mpira ulipo. Kwa hiyo kwangu Muda ni aina hiyo ya wachezaji, na sifa yao kubwa ni energy na ball progressing. Yaani ndio maana ukiangalia Muda ni mmoja wachezaji ambao anatumia nguvu kubwa sana kiwanjani.
Okay.
Kwa hiyo anasaidia timu anatoa energy ya kutosha, na pia anasaidia kutengeneza structure ya timu jinsi ambavyo inashambulia.
Yeah.
Yaani jinsi timu inavyotoka nyuma kwenda mbele. Hawa ni wachezaji ambao kazi yao kubwa ni kufanya hivyo, na Mudathir Yahya basi amefanya hivyo kwa kiasi kikubwa na kwa uwezo mkubwa sana.
Kabisa.
Ndio maana tukasema leo tunazungumzia viungo kwa sababu gani? Ili tuoneshe ubora wao kwamba ya hapa anaweza kufanya hivi na kufanya hivi.
Okay. Tumtazame sasa kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli, tumalize hapa.
Maxi mimi naweza nikamuita, unaweza kumuita kama wide midfielders au unaweza kumuita hybrid, yani mchezaji ambaye anatumika kila sehemu.
Okay. Yes.
Wengi wanaoita versatile players, ila kikubwa ni inverted midfielders ambao wanatengeneza overload katika eneo la katikati, center.
Kabisa.
Na kazi yao kubwa ni kuwasaidia fullbacks, yani kuwaunganisha fullbacks. Ndio maana mara nyingi wachezaji ambao wanatokea pembeni ambao wengi wanaoita wingers, ila hawa wide midfielders au inverted wingers ambao wengi wanavyoita ni wawingi ambao hawakimbii katika eneo la mwisho la timu, yani katika mstari ule wa pembeni, ila mara nyingi wanafanya movement kuingia ndani kwa ajili ya kuongeza idadi ya wachezaji, na pia wanakimbia sana sana. Wanaweza kutoka pembeni kwa ajili ya kutanua uwanja. Wanapotanua uwanja, maana yake anampa nafasi fullback kuingia ndani na yeye kuongezeka ndani. Sifa yao kubwa ni kusaidia timu katika kufanya transition. Pale ambapo timu imepokea mpira, hawa ni wachezaji wepesi sana kwenye counter attack.
Yes.
Kwa hiyo wako tayari kukimbia. Na pale ambapo sifa yao nyingine, pale ambapo beki amewahi kupanda amechelewa kushuka, ni wepesi sana kurudi.
Kufika kwenye ile eneo.
Na sifa yao nyingine ni kidogo wawe na kasi ambayo inaweza ikazidi upande ambao wanaotaka.
Ndio. Okay, sawa. Msikilizaji wa Malkia Choice FM, tuko naye mpaka hapa mpaka 9 kamili za alasiri, na hapo tulikuwa tukiwatazama kwenye upande wa Young Africans na hasa kwenye mabeki. Hebu tutazame kwenye viungo, si ndivyo?
Kwenye viungo.
Twende kwa upande wa Simba Sports Club. Dakika zinakwenda lakini tutabalance kila kitu kitakaa vizuri kabisa. Tunaona tunaye Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma ni defensive midfielder.
Yes, tunaye Alassane Kante.
Alassane Kante unamweka kwenye DF, unaweka kwenye CM pia.
Tunaye Nabi Kamara.
Nabi Kamara mimi namweka kote kote.
Okay.
Yaani yule ni tunamuita kiraka.
Tunaye Neoma.
Anacheza DM, anacheza CM, anacheza AM, anacheza WD, WM.
Tunaye Tunaye Neo Maema.
Neema sana sana ni attacking.
Okay. Tunaye Morris Abraham.
Attacking.
Tunaye Jean Ahoua.
Awa unamweka kwenye attacking, unamweka kwenye AM pia.
Tunaye Hussein Semfuko.
Semfuko ni DM na CM.
Tunaye Ladack Chasambi.
Chasambi anacheza WD pamoja na AM kama
Elie Mpanzu.
Mpanzu anaweza akacheza kama CM ninavyoona mimi, anacheza kama AM, anacheza kama WM.
Okay. Sasa tuanze kwa upande wa Yusuf Kagoma. Ni moja kati ya viungo ambao wanaonekana ni pale ambapo unakuta kuna timu ambazo huenda ni, mi napenda kusema ni jeuri au zina wachezaji ambao ni wagumu kidogo. Yusuf Kagoma amekuwa ni kama anadhibiti.
Mimi namuita destroyer. Si maneno yangu, ni maneno ya Jose Mourinho.
Sawa sawa. Tutazame kwa ubora wake lakini pia uwezo wake pale ambapo anakutana na timu ambayo ina pressure kubwa lakini pia inayotumia nguvu zaidi. Yeye kama kiungo anasimamaje hapo?
Ndio maana nikasema nimetumia kauli ya Jose Mourinho kumuita destroyer kwa sababu gani? Mourinho siku zote anapanga kikosi chake lazima namba 6 awe na roho ngumu.
Kabisa.
Anakwambia bila kuwa aggressive kwenye kikosi cha Mourinho namba 6 ucheze.
Bila kula kiatu kwa Yusuf Kagoma ni ngumu.
Bila kuwa Sasa Kagoma ni wachezaji ambao typical defensive midfielders.
Okay.
Kazi yao ya kwanza ni kubreak, yani wao kazi yao ni kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Yani hiyo ni overall ya kwanza.
Kabisa. Na ndio maana huenda basi tunakuta kuna baadhi ya makosa unaweza kukuta kuna baadhi ya makosa unayaona kabisa. Kabisa.
Yani hao kazi yao ni wanataka discipline katika eneo la mwisho. Yani hawataki uchafu. Yani wanaonyesha kwamba wao kazi yao ni clearance ambayo ndio maana nikamuita destroyer. Au ukienda kwa El Cholo anakwambia hawa ni watu ambao kazi yao ni kusafisha, they need to clean. Anaitaga cleaners, hao ni kazi yao ni kusafisha. Ndio aina ya kiungo kina Kagoma. Kagoma ni DM kwa sababu ya uwezo wake wa uchezaji. Ndio maana unamkuta ni rahisi sana yeye kufanya tackling. Ni rahisi sana yeye kuzuia dhahma katika timu ya mpinzani, ila strength yake kubwa ni kuzuia. Na anachotakiwa kukifanya zaidi ambacho naamini akiendelea akiboresha hichi atakuwa mmoja wa wachezaji hatari. Kwa sababu gani? Kagoma ana uwezo wa kuwini mpira.
Kabisa.
Kagoma ana mwepesi sana kuwini mpira. Ila sasa ile transition baada ya kuwini mpira ni kitu gani ambacho unakifanyia ule mpira ndo tatizo.
Ndo tatizo.
Kagoma mimi napenda sana uwezo wake wa kuwini mpira. Kama ana uwezo pia akizidi kuboresha uwezo wake wa kuutoa mpira katika eneo la hatari kwenye kupandisha mashambulizi, atakuwa ni mchezaji mzuri sana. Kwa sababu gani? Kwanza Kagoma ni shooter mzuri. Yaani uwezo wa kupiga zile mipira mirefu ikafika na uwezo. Kwa ni ile hali kwamba sasa nimepokonya mpira, nisijiulize maswali mara mbili ni utoe. Ndio maana makocha wengi wanapenda kwa sababu ya uwezo wake wa ukabaji.
Okay. Sawa, ni dakika 59. Naomba nikujuze. Ulisema kwamba muda ule unataka kuelewa kuhusiana na mbinu za kuhakikisha kwamba basi familia yako ishindi njaa.
ya kupata
Mimi sijazungumzia hela.
Ndio maana nimesema chakula.
Pesa. Foodies nadhani watakuwa wananielewa vizuri.
Chakula.
Kabisa. Sasa kama bado unajiuliza mpaka sasa, je, ni kwa shughuli ndogo ya kifamilia utailishaje? Usipangishe masufuria hapo nyumbani jamani. Na je, ni kwa shilingi ngapi utalisha familia yako? Jibu lipo kwenye namba hii hapa nayokutajia hivi sasa. 0650 615 938 0650 615938. Naomba nikuambie hivi, New Rothmana Catalas wapo kwa ajili yako. Ni mimi tu Malkia na bajeti yangu ni hii. Usikwame kuelekea sikukuu na tunakuandalia msosi kabambe kabisa. 0650 615938. Nadhani foodies mmenielewa.
Afu nimependa sehemu moja. Kuna haja gani ya kukodisha masufuria, usumbuke kuosha?
Unabeba masufuria kilo 50.
Sio tu kuosha. Yaani kwanza wali unawezekana usiive vizuri.
Kabisa.
Au ukimaliza kuiva mavyombo yako kibao, watu baada ya kula wanasahau wanaondoka.
Tafuta wajuzi wa mambo. Wamechoka.
Ila hawa warembo na vijana ambao wako tayari wanatuandalia chakula, manake mnafika pale mnafanyiwa saving tu. Kwa bajeti yako shilingi ngapi? Bwana, mimi bajeti yangu natamani wageni wangu wale wali kakuku kidogo nini, bajeti yako hii hapa.
Inakaa vizuri kabisa.
Namba ameitaja vizuri kabisa hapo mrembo wangu.
Naomba nikutajie tena.
Watajie tena namba.
0650 61 59 38. Kwa wale wanaopenda mambo ya maakuli nini tumbo likae safi, basi New Lothmana Caterers wapo kwa ajili yako.
Mambo ya misosi. Na kipindi cha sikukuu.
Yes.
Kipindi cha sikukuu unasema tukitoka kanisani hatupiki bwana.
Yeah. Na tunajua kabisa siku hizi bwana kuna mambo unakuta familia nzima, watoto mpaka wajukuu mnakutana sehemu moja. Sasa kwa nini usiwatumie New Rothmana Caterers?
Kipindi cha sikukuu umetoka zako kanisani umechoka, uanze tena kuhangaika na pilau lisiive au ule pilau liloungua.
Yes. Ah, ndugu yangu jamani. Watu wale saa 10 za jioni.
Kwa nini ule pilau liloungua jamani? Kuna watu wana kazi zao.
Haiwezekani bwana. Hii ni Malkia Choice FM 102.5 kutoka hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Watu kwa tuhumiwa, basi imekaa vizuri kabisa kama utatusikiliza mpaka 9 kamili za alasiri. Na Lilian, tulikuwa tumemzungumzia vizuri kabisa Yusuf Kagoma, na sasa naomba tumtazame Alassane Kante. Ubora wake uko wapi na akiboresha nini atakuwa kiungo mzuri?
Mechi ya kwanza mimi namshuhudia Alassane Kante ilikuwa ni mechi dhidi ya timu ambayo ametoka kocha Pava.
Yes.
Nakumbuka baadaye ile mechi kuna mtu niliongea naye nikasema huyu ni duara. Akasema na hapo hajacheza vizuri. Nikamwambia ya hajawa na mechi nzuri kwa sababu kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Yule mimi kwangu namtem kama CM pamoja na DM. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza katika nafasi zote mbili. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kupoka mpira, good passer, yani deep playing, anaweza akacheza kama ball winning midfielder BWM. So BMW ni BWM.
BWM.
Anacheza kama DL, deep playing midfielders ambao wengi sana sana wanafanyisha na kina Jorginho, wale wachezaji ambao wanachukua mpira wanaweza wakafanya dispatch au kusambaza. Pia anaweza kucheza kama central midfielder, yani kufanya connection kati ya eneo lao la nyuma pamoja na eneo lao la mbele. Kwa nini? Ni mzuri katika kupiga long ranges, yani mipira mirefu, na ni good passer pia, na anajua ku maintain structure ya team. Kwamba pale timu inaposhambulia ni wapi nisimame, kwamba hata kama attackers wakishindwa kuweka mpira mbele, wanaweza kurudisha nyuma kwangu, kwamba anatengeneza positioning ya team kwamba wawe na mtu ambaye ni advantage, kwamba mpira ukishinda kukaa mbele kuna mtu ambaye ataupokea katika eneo ambalo yuko very relaxed.
Yeah, ana uwezo wa kusaidia. Okay. Sawa, tumtazame pia kwa upande wa Nabi Kamara. Hatumzungumzii kipa, tunamzungumzia hapa kiungo.
Hivyo na majina yanayofanana kwa kiasi chake.
Yes. Sababu huyu huko anaitwa nani?
Kamara na yeye Kamara.
Sawa. Hebu tumtazame Nabi Kamara. Ubora wake, lakini strengths zake pamoja na changamoto zake. Na kitu gani ambacho akifanya pia anakuwa bora zaidi.
Nabi ni mchezaji ambaye ni versatile. Kwangu mimi anaweza kucheza kama DM.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi unaona anacheza pia nyuma. Anaweza kucheza kama CM, central midfielder.
Okay.
Anaweza kucheza pia kama attacking. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye ana ball control nzuri. Kwa hiyo kila sehemu ana fit kulingana na uwezo wake wa kumiliki mpira. Ndio maana mara nyingi unakuta wakati mwingine Simba wanamtumia nyuma kama DM, defensive midfielder. Ila kuna muda pia Simba hao wanamtumia mbele kuweza kutengeneza mashambulizi kwa sababu ni mchezaji ambaye ni versatile. Faida yake ya kwanza ni ana uwezo wa kumiliki mpira, alafu ni good passer, alafu ni mchezaji ambaye yuko tayari kwa kufanya pressing. Ndio maana Kamara ni mwepesi sana kufika katika eneo la hatari kulingana na ile movement yake.
Okay.
Na cha pili yuko very quick, ambao tunasema WM, wide midfielders. Kwa ni mchezaji ambaye ni versatile, ni moja ya usajili ambao naamini utawalipa Simba kwa kiasi kikubwa kwa sababu wamechukua one among talented players. Yaani inawezekana huko alipotoka hakufahamika sana, ila hichi anachokifanya inawezekana kikampeleka ulimwenguni kwa ubora ambao unamuonyesha, kwa sababu kwa hapa Tanzania imekuwa kama ni sehemu pia ambao wachezaji wengi wanaitumia kuweza kuendelea kutafuta green pasture maeneo mbalimbali.
Tunaye kiungo mmoja ambaye alipewa sifa hata na mchezaji ambaye alishawahi kucheza ndani ya Young Africans, Kudu Makudubela. Na akasema kwamba huyo akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club huenda akafanya maajabu na akaonyesha ule uwezo wake na akawa moto kweli kweli. Neo Maema.
Hajana kiwango kizuri katika kikosi cha Simba, naamini.
Imekuwa wanasema imekuwa tofauti.
Hapana, bado sijamaliza nilichokuwa nataka kusema.
Okay.
Hajana kiwango kizuri katika kiwango cha Simba, ila naamini kwa sababu gani? Hakuwa anapata muda mwingi wa kucheza.
Okay.
Siamini kama mchezaji ambaye anaweza akacheza Mamelodi Sundowns anaweza akawa kawaida.
Okay.
Ukizungumzia Mamelodi unakuja kuzungumzia timu ambayo imeenda kuua ufalme wa Orlando Pirates. Mimi nataka kuita wezi wa baharini. Hawa ni the Buccaneers, hawa ni wezi wa baharini pamoja na Kaizer Chiefs. Kwa timu ambayo imekuja kuua ufalme ule ikawa ni timu ya kawaida. I believe kitu ambacho kinamkosa Neo Maema ni Bado ana ile hali ya kwa sababu alikuwa haaminiki vya kutosha.
Okay.
This time around anaaminika. Sifa moja ambayo mimi naipenda kwake ni mchezaji mzuri sana katika mipira ya kutenga. Ameonyesha hiyo kwa sababu hadi hivi sasa ana assist mbili ambayo inatokana na mipira ya kutenga. One thing ambacho natamani kukiona kwake ni akizidi kuongeza upambanaji kiwanjani. Si mchezaji mbaya, ana movement nzuri.
Okay.
Ni mchezaji ambaye unamuona hata ndani ya box mara kwa mara, though hapati nafasi ya kufunga. Ila kwa hichi anachokifanya, akiendelea pale anachokifanya, inawezekana akaja kuwa msaada mkubwa sana kwa Simba. Siku zote mimi sipendi kumkatia tamaa mchezaji kwa sababu gani? Football is a game ambayo umzaniaye, ndio maana nikasema mwanzoni umzaniaye kumbe sie.
Kumbe sie.
Mimi napenda kutolea mfano wa De Bruyne. De Bruyne wakati amefika England kwa mara ya kwanza alitumikia Chelsea. Tulimchukulia mchezaji wa kawaida sana.
Wa kawaida mno.
Alienda alirudi, this time around angalia alichokifanya wakati yuko na Man City.
Man City ni noma.
Au moja historia chungu sana katika mchezo wa soka ni Lewandowski, wana mango wachezaji wazuri sana. Ukirejea miaka ya nyuma wakati Lewandowski anaanza kujitafuta, akati akiwa na umri wa miaka 17. Unajua hii ni historia chungu, unajua ila inaumiza.
Kabisa.
Ametoka kumzika baba yake. Unajua kwa mfano umeajiriwa sehemu, umetoka kumzika baba yako, unarudi wanakuambia bwana wewe sisi haututoshi. Kwa hiyo ametoka kufiwa na baba, alafu anaonekana kwamba hafai.
Machungu juu ya machungu.
Hapo ni Poland. This time around ni captain wa Poland. Kwa kuna wakati mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukasema kwamba huyu ni mchezaji mbaya, ila akaja kuwa nyota ambayo inawaka katika kila sehemu. Kwa kwangu naamini it's a matter of time. Kuna wachezaji ambao wanahitaji muda, waende kumwamini, dakika ziendelee kuwepo kwake.
Tumpatie muda. Kama Prince Dube ama ni aje?
Hata Dube sio mchezaji, amefunga goli zuri. Kwa mimi it's a matter of time kwamba anaweza akaonyesha. Ndio maana nikakwambia mfano wa Lewandowski.
Okay.
Katoka kuzika baba, anafika katika klabu yake anapokelewa barua kwamba asante, thank you. Ila alichotoka pale alisemaje?
Mbaya sana.
Nitafunga mpaka wenyewe wataniandika. Na amefunga mpaka na wenyewe wanamuandika.
Na kilichofanyika sawa. Hebu tumtazame X Factor bwana wa Simba. Speed, pace. Hapa namzungumzia nani?
Nani?
Maurice Abraham.
Mnaambia Morris nimekumbuka vitu vingi sana.
Okay, umekumbuka nini? Sijui kama umekumbuka nyumbani. Eh?
Historia ya Morris kwa kiasi kikubwa sana mimi naifahamu. Kwa sababu apart from kuwa mdogo wangu sana, Morris mimi ni mwanangu mno. Ni mchezaji ambaye we talk almost every day.
Siniambie.
Yani ni mdogo wangu ambaye nimemshuhudia career yake kuanzia under 17 mpaka anafika pale alipofika.
Hatari. Akikuwa. Wow.
Hichi anachokifanya Morris ni endelevu. Yaani si kitu ambacho ameanza kukifanya jana juzi, na mimi bado naamini bado hatujaona uwezo wa Morris.
Wow. Kabisa.
Yaani hichi anachokifanya ni niishie kumwambia.
Unafanya hapo unavyozungumza ni kama dada au kama mchambuzi?
Mimi nazungumza kama mchambuzi, yaani siongee kama dada.
Okay. Yes.
Hicho alichokiona kwa Morris bado hatujaona hata nusu ya uwezo wake. Kwa nini nasema hivyo?
Sasa kama nusu ya uwezo wake uko hivyo.
Kwa nini nasema hivyo, Fabi? Huyu ni mchezaji ambaye amekaa mwaka mzima injury. Yaani kakaa katika majeruhi kwa mwaka mzima. Tukumbuke kwamba akati yuko Ulaya anacheza mpira aliumia, akakaa almost a full year injury.
Yes.
Amerejea anafanya mazoezi na timu.
Yes.
Kwa this time around kuaminika ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Mi Morris ni mmoja wa wachezaji ambao ni good chance creators. Yaani ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi. Yes, ni kijana mdogo ambaye anazidi kukua. Ndio maana nikasema anaweza kucheza kama attacking midfielder, pia anaweza kucheza kama wide midfielder. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Simba wakiendelea kumwamini kulingana na umri wake na performance ambayo ameionyesha. Uwezo ukakaa mwaka mzima injury afu ukarudi ukaonyesha performance ya aina ile, maana yake wewe ni mchezaji ambaye ni hatari.
Okay. Tunaye mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye upande wa Simba Sports Club, na msimu uliopita tuliona alifanya maajabu yake, lakini bahati mbaya ni kwamba mpaka saizi hakuna taarifa ambazo ziko sawa kuhusiana na ubora wake na nini. Kuna watu wengi walitarajia makubwa zaidi, hasa kwenye mambo ya viatu na vitu vingine kama hivyo. Jean Charles Ahoua tunaona ni moja kati ya viungo ambao ni bora zaidi, na hasa pale ambapo wanakuwa na mpira mguuni, lakini pia ni moja kati ya viungo ambao wamekuwa na msaada zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunauzungumziaje ubora huu na kama ataenda nao katika mechi kule nchini Mali?
Ahoua ni mchezaji mzuri. Yes, this time around inawezekana kuna unajua sio shake.
Kuna ameshake kidogo.
Anapokuja kocha mpya lazima uonyeshe kwamba what do you have.
Yeah.
Inawezekana kocha hajabadilika kumuona.
Okay.
Ni mchezaji mzuri ila ni mchezaji bora katika yani yeye ni chance creator mzuri, mimi na maana namuita ni ataka.
Kabisa.
Ni yeye mwenyewe kujitune kwa sababu Ahoua anajua kufunga.
Okay.
Kabisa.
Ahoua ni dead ball specialist.
Kabisa.
Tangu msimu uliopita Ahoua ana changamoto moja. Ahoua anaweza akacheza vizuri mechi moja, mechi inayofuata akaonyesha sio kinachofanyika.
Akaribu.
Kwa naamini ni hatari, anaweza kufunga na mchezaji ambaye ameisaidia sana Simba last season kwa performance ambayo alikuwa nayo.
Okay.
Inawezekana the ups and down katika mchezo wa mpira wa miguu, ni yeye tu ku bounce back stronger. Kikosi cha kwanza na namba ya Ahoua ipo tu kiwanjani.
Kabisa.
Akirejea ule ubora wake ambao yupo, mimi naamini yeye first 11 yupo. Sioni mchezaji wa kumtoa Ahoua first 11. Ni vitu vichache tu akibadilisha teamwork.
Okay.
Nilisemaga siku ya kwanza kwamba assist pia zinamata katika mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana last season alikuwa na assist nyingi sana.
Kabisa.
Kwa kama akiendelea kurelax, anaweza kutengenezea Simba nafasi nyingi sana na pia ni goal scorer mzuri.
Okay. Huenda Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo tunaweza tukasema kwamba soka lake limeendelea, lakini kuna baadhi ya wachezaji kutoka nje wamekuwa wakipatiwa nafasi sana. Tunaye kiungo huyo kutoka Coastal Union ambaye alitoka Coastal Union akaja Simba Sports Club, Hussein Semfuko. Tutazame ubora wake, lakini pia kwa muda mchache ambao ameingia klabu ya Simba, kuna matukio ambayo tunaona au kuna kitu ambacho tunakiona tayari ameshakionyesha.
Baada ya nafasi nyingi sana ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, ila I believe pale ambapo kocha atampa nafasi ataona moja talent kubwa ambayo tuko nayo.
Okay.
Abdallah Semfuko, raia wa Tanzania huyo.
Nauma.
I believe kama atapata nafasi ya kucheza ni mmoja wa wachezaji ambao tutawaimba. Unajua hata kiungo ambao tulimzungumzia Kagoma, hatukumuimba sana wakati yuko Kagera Sugar.
Kabisa.
Ila alivyotua Simba tukamuimba.
Kwanza tu lile vurugu vurugu lile lililotokeaga tokeaga mwanzo kinaonekana.
Achana hata na vurugu, anachokifanya uwanjani. Kwa mimi naamini Semfuko akipata muda wa kucheza anaingia katika national team ya taifa Tanzania.
Tuzungumzie kwa upande wa kijana mdogo Lada Chasambi.
Chasambi.
Tumekuwa tukimuona akipatiwa nafasi kwa muda kadhaa, lakini tumekuwa tukiuona ubora wake kwa muda kadhaa. Hasa unaweza ukakuta anaweza akatokea benchi, lakini matokeo kwa kiasi fulani unaweza ukayaona.
Nina medali yake ya ubingwa wa kwanza ligi kuu ya vijana wakati yuko Mtibwa Sugar. Nakumbuka baada ya ule ushindi wa kwanza Mtibwa Sugar, wakati ndo amejiunga na timu akitokea timu ya under 17.
Madam.
Alinivalisha medali yake ya kwanza kabisa ya ubingwa.
Wow.
Tena nakumbuka hadi jana nilikuwa naongea naye juzi, nikamwambia medali yako nayo kwanza Ladaki nitumie 50,000 yangu bado nakudai. Ukimzungumzia Chasambi ya mechi ya juzi.
Ya mechi ya juzi. Madamu unadai 50.
50 nyingi sana. Naweza nikawaita hapo watu wa msosi wakaniandalia pilau, hujui ila.
Kabisa. Rothmana yuko vizuri. Hana shida.
Akaniandalia zangu chakula nikajishibia.
Kabisa. Hebu tumtazame sasa Elie Mpanzu. At the first time tulimuimba sana na aliimbwa sana na mashabiki wa Simba Sports Club pia waliamini kuna kitu anachoweza kukionyesha. Na msimu uliopita tuliona kwa ubora wake kwa namna fulani aliweza kuonyesha ubora wake na akaonyesha kwamba kiungo sasa mmepata. Lakini kupitia mechi kadhaa za msimu huu tunaona kuna baadhi kama delay, sijui niseme kuzunguka sana uwanjani na matokeo. Shida ni nini au ni kitu gani ambacho anapaswa kukiongeza na kukiboresha ili kuwa bora zaidi aendelee kuimbwa kama msimu uliopita?
Ni mchezaji mzuri. Mimi naamini kuna wakati mwingine ukifanya makosa ni sehemu moja wapo ya kujifunza.
Yeah.
Yes, kumekuwa na chaos nyingi this time around. Ila mimi naamini hapo ndo mchezo wa mpira wa miguu unaopata maana.
Okay.
Football ni mchezo ambao ndio maana aliwahi kusema Johan Cruyff. Mimi napenda sana usemi. Football is played on the head, the legs are just tools.
Yeah.
Kwamba mpira wa miguu unachezwa kichwani, miguu ni vitendea kazi tu. Kuna muda inawezekana anapitia mental disturbance kidogo, ila naamini Elie Mpanzu kwa hichi ambacho kinatokea ana bounce back stronger.
Okay.
Inawezekana baada ya mechi ya wanaenda kucheza dhidi ya
Malien.
Malien, Stade Malien, inawezekana ikawa ni mechi ambayo Mpanzu atakuja kuimbwa. Yaani hiyo naamini kabisa.
Halo. Na mashabiki bwana ni vigeugeu.
Baada ya hiyo mechi tutabadilisha msemo. Yaani tutakuja hapo roja kuniambia ulisema lini.
Okay.
Tutabadilisha msemo.
Sawa.
Siku zote baada ya kusema mchezaji mzuri atamani kuprove. Kwa hiyo naamini
Si ndio kile tunachokiona kinachofanyika kwa Prince Dube?
Mpanzu ataenda kuprove katika hiyo mechi.
Usiniambie.
Yaani Mpanzu atafanya vingi sana vizuri katika hiyo mechi. Wanakwambaje, walionidharau siku moja watanisalimia kwa nini? Kwa heshima.
Kwa heshima, lakini kuna siku nyingine.
Baada ya hiyo mechi utarudi Instagram utaambia lini ulizungumza.
Okay.
Watazungumza vingi sana na watampongeza vya kutosha kwa hicho ataenda kufanya katika mchezo ule.
Sawa. Lilian, tunakwenda kumtazama siku ya kesho Young Africans anakwenda kumvaa JS Kabylie akiwa ugenini. Confidence inapaswa kuwa namna gani, lakini pia kocha anapaswa kufanya nini kwa dakika chache?
Ni mchezo mzuri, mchezo ambao unahitaji utimamu mkubwa sana wa Young Africans kwa sababu tulizungumza siku ile JS Kabylie na jana pia tuliongea. Inawezekana ni timu ambayo imefungwa magoli mengi katika kundi lao.
Yeah.
Katika mchezo wa kwanza walifungwa goli 4-1 dhidi ya Al Ahly. Ila sio timu ambayo ni ya kawaida. Sio timu ya kubeza.
So wazembe.
Kwa nini nasema sio timu ya kubeza? Ukiujua ule mchezo ambao walifungwa goli 4. Ni mechi ambayo walipiga shot on target 4 pia wakafunga goli 1. Kwa maana yake wana uwezo wa kufika na waliingia, yani walimiliki mpira kwa kiasi kidogo.
Kabisa.
Wanaenda katika uwanja wao wa nyumbani, sehemu ambayo wameizoea, inawezekana kuna mashabiki wao. Kwa hiyo Young Africans wanapoingia katika mchezo huu wanahitaji kucheza kwa umakini sana, kwa sababu JS Kabylie wanaingia katika mchezo ule wakiamini hawana cha kupoteza, wanachohitaji ni ushindi. Kwa hiyo wanawezekana wakashambulia zaidi. Na nilizungumza kuhusu strength yao. Mara nyingi wanapenda kupitia pembeni.
Okay.
Flank zao ni sehemu ambazo zimekuwa zikiwazalia matunda kwa sababu magoli yao mengi kwa 80% magoli ambayo yanatokana na mipira ya cross. Kwa hiyo wako tayari kwa kupambanaji na inahitaji mechi ambayo inahitaji calmness ya hali ya juu.
Okay.
I believe ni mchezo ambao unatakiwa kwenda kumsoma mpinzani wako. Kwa sababu gani?
Okay.
Ile mechi dhidi ya Al Ahly, JS Kabylie hawakushambulia sana.
Kabisa.
Kwa mechi ya leo naamini kocha Mjerumani huyo atakuja na mbinu tactical kwamba yuko tayari kwa kushambulia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo.
Kikosi ambacho kitamvaa Young Africans siku ya kesho, tunaanza na mlinda mlango anaitwa Hadid, lakini pia mabeki yuko Benchana, Belaid na F na Chat. Lakini ukienda kwenye upande wa viungo yuko Melgem, Babacar Sarr, J Bara, Bujema. Lakini ukienda kwenye upande wa shambuliaji kuna Muali, Mesaud, lakini pia Akbir chini ya kocha Johnson Bawa.
Hichi ni kosa ambacho nahisi kilicheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Inawezekana kuwa na mabadiliko makubwa sana. Kama unakumbuka Babacar Sarr alikuwaga hapa.
Okay.
Kwa hiyo I believe mechi ambayo ilikuwa iko chini sana, inawezekana ni mechi ambayo itabadilika. Na maana nikasema dhidi ya Al Ahly ni timu ambayo ilicheza down sana. Na hata ukiangalia hadi hivi sasa picha pekee ambayo alipost baada ya mechi ile ni training ya mchezo ule ambao yani nahisi baada ya mechi, tangu baada ya mechi ile, baada ya kosi squad ambayo inacheza, walikaa siku 5, ndo siku 2 zilizopita wakapost kwamba anafanya mazoezi. Kwa kwangu naamini inaweza kaa ni mechi ambayo ina utofauti mkubwa compare na mechi ya kwanza ambayo amecheza. Na maana nikasema tutatamani kuona utimamu au mwendelezo bora wa kikosi kile kwa sababu wanahitaji sana sana ushindi. Kwa I believe jinsi ambavyo watacheza, sidhani kama watacheza katika kiwango walichocheza katika mchezo huu wa kwanza, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwao ni wa muhimu mkubwa sana. Wakiangusha point itakuwa inawawia vigumu kwenda katika hatua inayofuata.
Okay.
Nasimama na msemo wangu, ni kundi ambayo inatafuta nafasi moja tu.
Okay. Sawa, naomba kunywa maji alafu tutarejea hapa. Na wakati ukinywa maji pia nitakusikilizishia kile ambacho msemaji wa Simba Ahmed Ally amekizungumza, lakini pia David Kameta Duchu amekizungumza kuelekea mechi ya Novemba 30.
Kunani kwenye vyombo vya kila aina vyenye kunogesha pishi adhimu, pishi ambalo ni ndoto ya kila malkia. 101.9 Malkia Choice FM Tanga.
Hiyo story bado tungeenda nao kesho.
Nyumbani, Tanga ni kwetu, Tanga, Tanga, mkoa wa kipekee.
106.1 Malkia Choice FM Arusha. Malkia Choice FM Mbeya. 106.1 Malkia Choice FM Arusha.
Hii Simba bwana, nimeshapitia katika nyakati ngumu, nyakati nzito kweli kweli, na bado Simba yetu ikatoboa. Na hii sizungumzii zamani ya kina Mufulira Wanderers, naizungumzia Simba ya hapa katikati, watu wote wanaijua. Kwa hiyo tusahau mema na ubora wa Simba, hasa kwenye kutofanya mabadiliko kuelekea mbele. Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi, Simba yao itarejea. Sisi hata tukipoteza mechi ya Stade Malien bado tupo katika mstari wetu, kwa sababu mechi nne zitakazobaki tuna uhakika wa kufanya maajabu hapo. Kwa hiyo wana Simba wala hata kama inatokea tunapoteza mechi na Stade Malien, Bado Simba hii tunayo ujasiri wa kusema ya kwamba tuna uwezo wa kufuzu robo fainali kwa kutumia mechi 4 ambazo zitakuwa zimebakia.
Na wasiwasi.
Na haya sio mambo ambayo tunazungumza kutoka kichwani kwenye ndoto za Alinacha, ni mambo ambayo tunazungumza kutokana na historia na ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club na uhakika wa matukio yetu.
Wachezaji kwanza tuko vizuri na tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu huu mpaka kufikia siku hii ya safari tuko vizuri. Ya kiujumla kila mchezaji yuko na afya njema kwa kuweza kupambania mechi inayokuja. Kisaikolojia tuko vizuri kwa sababu tunaamini tunaweza tukapata matokeo sehemu yoyote vile. Unaona, kwa hiyo kama tumejipanga vizuri na kwa hizi siku ambazo tumebahatika kufanya mazoezi, mwalimu ametueleza tunachotakiwa kwenda kukifanya. Kikubwa sisi kama wachezaji tumeweza kuongea kwamba hapo tulipoteleza tunatakiwa tufanye nini tuweze kupata matokeo, kwa sababu hii ni mechi ambayo tunahitaji matokeo ya pointi 3 tofauti na vinginevyo. Kwa hiyo kila mchezaji anajua wajibu wake ni kufanya nini, na kikubwa tu ni kupambana ili tuweze kupata pointi 3.
Kuna siku utafungwa nyumbani kwako, kuna siku utafungwa away, lakini utafungwa tu. Hiyo ndio jambo ambalo kila mwana Simba anapaswa kulielewa. Tusiufanye mpira kama mchezo ambao tumeuanzisha sisi kwamba lazima tutashinda tu iwe iwavyo, na tusijipe ukubwa unaopitiliza. Ni kweli ya kwamba timu kubwa haitakiwi kupoteza, lakini tukipoteza kila mtu lazima atambue ya kwamba maamuzi ya mpira yameamua hivyo. Hii leo ukiangalia timu kubwa kubwa zote duniani weekend iliyopita, hii leo tunakwenda kwenye nini kwenye UEFA Champions League, watu wamefungwa, hakuna ambaye alitegemea yale ambayo yametokea. Tumeona kilichotokea kwa Barcelona, kilichotokea kwa Liverpool, kilichotokea kwa nani yule Bayern Munich. Zote hizo ni timu kubwa ambazo zimefungwa kwenye michuano ya Ulaya. Kuna Simba kufungwa lazima itatokea tu katika maisha yetu ya mpira wa miguu. Hata kama inatokea tunapoteza mechi na Stade Malien, bado Simba hii tunayo ujasiri wa kusema ya kwamba tuna uwezo wa kufuzu robo fainali kwa kutumia mechi 4 ambazo zitakuwa zimebakia.
Huyo ni msemaji wa Simba Ahmed Ali, na hasa akizungumza kuelekea mchezo. Lakini kikubwa zaidi bwana, hapa ni kama anawatengenezea mashabiki namna fulani hivi, yani ili likitokea isiwe changamoto, msilaumu kwa sababu mpira ni mpira.
Football is a game. Yani
Yes, kuna matokeo matatu.
kufunga, kushinda, kusare yote ni matokeo ya mchezo.
Yes, kabisa. Sawa, tumemsikiliza lakini pia beki wa Simba David Kameta Duchu, na ameweza kuzungumza na amefafanua kwa uzuri kwamba wamejipanga vizuri na wanaamini kwamba wataondoka na alama tatu katika mchezo wa Novemba 30 kabisa.
Na wanahitaji ushindi.
Sasa twende siku ya jana bwana. Siku ya jana bwana kulikuwa kwa moto. Kwani Arsenal wamekula nini?
Wako katika piki yao, tunasema wako katika ubora wao.
Okay. Siku ya jana bwana Noni Madueke alifunga bao lake la kwanza kwa Arsenal the Gunners, huko wakiwaangusha Bayern Munich kwa mabao matatu na kuendelea kuweka rekodi ya 100% kule kwenye UEFA Champions League. Na Arsenal walitawala mchezo tangu mwanzo na wakapata bao la kuongoza ndani ya dakika 22 baada ya Jurrien Timber kumalizia kwa kichwa cha kona cha Bukayo Saka. Bwana, ile kona ilikuwa ni noma.
Arsenal unaweza kusema wako katika kiwango bora sana.
Yeah. Ni ile kauli mbiu yao kocha Tuchel kafanya yake ama inakuwaje?
Mimi naamini ni ubora wa Arsenal.
Okay.
Na wanasema imani imewalipa. Watu wengi walitamani Arteta aondoke katika kikosi cha Arsenal.
Yes. Nikasema eti Tuchel Arteta.
Ila viongozi wa Arsenal wamemwamini mtu ambaye hivi sasa anawabeba, anawasaidia, anakuwa katika kiwango kizuri ambacho wengi hawaamini.
Okay.
Mchezo wa jana, yani wote walianza katika mfumo mmoja. Yani wote, yani wanakuwa na wachezaji wote watatu wa msingi katika eneo la kiungo akiongezeka. Ila Arsenal bwana walichokifanya ni kama vile walifika juu afu akabadilisha njia kwamba mimi na wewe tunaenda wote Mwenge, Ila wewe ukaamua kupita Coca-Cola, Arsenal wakaamua kurudi wakaenda kupitia njia ya TRA.
Tunabadilika hapa hapa. Mambo ya kufuatana mambo gani haya?
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu naiona Arsenal ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa, na wachezaji wao inawezekana baada ya miaka mingi nao wanatamani kunyakua kombe.
Kabisa.
This season Arsenal wasipoondoka na kombe ni haki yao kusimangwa.
Tuna Ni ngumu pia kufika. Utawakuta kanisani.
Yaani wasipoondoka na kombe msimu huu, Arsenal ni haki yao kusimangwa.
Utawakuta kanisani.
Kwa sababu gani nasema ni haki yao kusimangwa? Mimi kuna video moja naomba ni play. Kidogo tu hapa kwenye mic.
Sitaki kututafutia shida hapa.
Kidogo tu. Kidogo tu, mashabiki wa Arsenal lazima kidogo tu wafurahishe. Kidogo tu.
Sawa.
Kidoncho tu. Huyu ni bidada bwana anatoa vows za harusi.
Hatari.
Sikia hicho kisema. Ngoja ni play. Kidogo tu.
Share everything I am and everything I have with you. Mostly, I promise to support Arsenal even if they lose.
Unasikia?
Mostly, I promise to support Arsenal even if they lose. And have never won a Premier League since 2003.
Sio umesikia?
Nakusikia.
Mostly, I promise to support Arsenal even if they lose. And have never won a Premier League since 2003.
Kiasi gani mashabiki wa Arsenal wanaraha bidada katika zile vows zake anasema yuko tayari kuishabikia Arsenal hata kama hajashinda kombe.
Ata support. Yes.
Sasa jiulize hadi mashabiki wapi wanakuja jamani?
Wanaamini, wanajua.
Wanahamia afu hutaki kuisupport Arsenal.
Yes.
Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri. Declan Rice huyu mwamba ni kama vile amezaliwa upya.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho nimependa kwa Arsenal ni namna ambavyo defenders wake wanavyocheza.
Kabisa.
Pale ndo tunasema kwamba tunatumana. Yaani wewe ukiwa huku mimi niko huku. Hii ni nafasi nzuri kwa Arsenal katika msimu ambao timu nyingi zikiendelea kujitafuta. Ukiangalia Madrid yes anashinda la 4-3. Yaani kuna timu ambazo unajua zinajitafuta. Kwa this time around inawezekana huu msimu Arsenal pia akaandika historia ya kuchukua UEFA Champions League kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea makubwa, ila kwangu uende katika mchezo wenyewe ilikuwa ni mechi nzuri. Ukiangalia Bayern waliingia mchezo ule wakiwa katika hali ya kujilinda.
Vijana wa company.
Walianza na mabeki wanne, wakacheza na viungo wawili wakabaji, yani Pavlovic na Kimmich, Joshua Kimmich.
Okay.
Afu ukaona mbele yao alisimama Naby Lamat Kara ambaye alifunga goli la pekee la katika mchezo ule pamoja na Olise. Mbele yao akisimama Kane. Ukiangalia Arsenal jinsi ambavyo walicheza first half, Trossard anaumia dakika za mwanzoni kabisa, inawezekana ni kitu ambacho kiliwaumiza Arsenal.
Yeah.
Ila kocha anachoenda kukifanya ni kitu ambacho mimi kilinifurahisha sana, kunisikitisha. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumtoa Saka dakika 68. Mchezo ambao dakika hiyo 68 ni timu inaongoza, iko timu ina goli, yani wako moja kwa moja. Inahitaji maamuzi ya hali ya juu, yani tunasema maamuzi magumu.
Kumtoa Saka afu unamuingiza nani?
Mnaongoza goli moja, mpo 1-1, unamuingiza Martinelli pamoja na Karolifa. Ila wachezaji ambao wameingia wameenda kutengeneza nafasi.
Yeah.
Cha kwanza anaingia Karolifa anaenda kutengeneza goli, assist. Martinelli ambaye anaingia anafunga goli. Kwa hiyo it was a nice game kwa Arsenal na walistahili ushindi kulingana na jinsi performance ambavyo imekuwa.
Kuna goli moja niliona limefungwa pale, ukiangalia mchezaji wa Arsenal alitangulia mbele zaidi na unaona kabisa mabeki washambuliaji wa Bayern wako nyuma.
Wakajua offside.
Yeah, wakajua ni offside, lakini end of the day kilichokuja kutokea kaingia na yeye kaingia.
Akauacha. Yaani akadelay.
Yes.
Beki anakuja ndo akaingia. Ndio kawaida katika mchezo wa mpira wa miguu.
Yes.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu Saliba na Christian, mabeki wakati ambao walicheza katika mchezo ule.
Saliba naye
Nilipenda sana partnership yao yeye na Saliba na Christian, hasa ukiangalia namna ambavyo alimpa kazi ngumu sana Harry Kane.
kabisa.
Kuna mtu alikuwa anasema Harry Kane yuko anautawala au anaukagua uwanja wa Emirates. Kwamba yupo katika hali ya kuchunguza uwanja wa Emirates kiwanjani kwamba wana mapungufu gani au na ubora gani.
Okay. Sawa. Bwana, huenda wiki hii pia watu wengi ama mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka waliamini kwamba huenda Arsenal ikakabiliana na kipindi kigumu ndani ya wiki hii kwa sababu wamekutana na Tottenham Hotspur wamekutana na Bayern Munich na Jumapili wanakwenda kukutana na Chelsea, si ndivyo? Sasa nakuona wewe ndugu yangu hapa mwana Chelsea, naona umeshaanza kuwatishia watu.
Mimi sio kuwatishia, mechi ni ngumu.
Hatutaki shida. Eh?
Unajua Bayern alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja katika hii michuano katika hatua ya makundi. Katika hii ligi, this time around katika hii tournament ya UEFA Champions League.
Vincent anafanya vizuri.
Bayern alikuwa amecheza michezo minne, alifunga magoli 14, akawa ameruhusu magoli 3. Na ni timu ambayo ilikuwa imeruhusu magoli machache, achana na Arsenal ambayo ameruhusu goli 1 hadi hivi sasa. Ila unaiona Arsenal ambayo ameenda kumfumua Bayern Munich.
No.
Sasa ukiangalia ukuta wa Bayern si mbaya kuombea na ukuta wa Chelsea.
Kabisa.
Kwa hiyo nikitazama wachezaji wa Bayern Munich ambao hadi hivi sasa kwenye ligi walikuwa hawajapoteza mchezo wote, ndio kwa mara ya kwanza wanapoteza mchezo. Na ni timu ambayo hata kwenye ligi yao hawajaruhusu magoli mengi.
Na ukumbuke wana kocha ambaye unajua Kompany wakati the first time anajiunga na Bayern Munich kuna watu walijiuliza inakuwa unamchukuliaje kocha ambaye ametoka kushusha daraja timu.
Kwa hiyo Kompany walimchukulia poa timu. Ndio maana nakwambiaje, nikiangalia Bayern kwenye ligi tu ameruhusu magoli 8.
Naona.
Arsenal wanaingia kambani mara 3. Chelsea yangu mimi ninavyoiona tunakaa sana kufanya. Kwa nini? Unajua Arsenal hawachezi na namba 9 pase.
Kwa hiyo wapi asilimia kadhaa?
Siwezi kusema uongo. Kwa hii Arsenal niseme Chelsea tunashinda 100% ni uongo.
Okay. Ni ngumu.
Ila nachoamini hao Arsenal watafunga hao. Hapa naongea kama shabiki wa Chelsea. Ila kwa Chelsea anaweza akapata wakati mgumu.
Okay. Hebu tuzungumzie kwa chapchap Madrid na Olympiacos. Tunaona Kylian Mbappe licha kwamba walifungwa bao la kwanza, lakini Kylian Mbappe amekuja kuondoka na hat-trick ya magoli 4.
Hat-trick ya goli 4. Na anaandika historia kubwa sana, historia ambayo ilikuwa imeshikiwa na Cristiano Ronaldo.
Na ujue kabisa hivi sasa ndani ya klabu bingwa ni yeye ndo anaongoza kwa mabao.
Ndio nilikuwa nataka kuendea hapo kwamba ameenda kufika rekodi ya Cristiano Ronaldo ya kufunga magoli 9 katika mechi 5 za UEFA Champions League.
Oh.
Maana yake ana average ya kufunga zaidi ya magoli mawili katika kila mechi, anaweza kufunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari.
Okay.
Ukienda katika mchezo wenyewe Olympiacos na Real Madrid, ni mechi ambayo inasikitisha kwa Madrid.
Kabisa.
Yes, wameshinda ila haina magoli ambayo yanaruhusu, ananipa wakati mgumu sana. Kwamba ni timu ambayo ina wakati mgumu. Na tulisema tokea mwanzo Madrid kule mbele, wana watu wanacheza na watu ambao ni hatari.
Wako vizuri.
Ila ukiwatazama, ukishavuka katika zoni ya mbele, ukirudi nyuma, ni kitu gani ambacho wanakifanya? Jana bwana Vinicius anemlaumu kocha jana kampa dakika 90.
So, unacho wanasema mtoto akililia wembe mpe.
Mpe. Na alikuwa na performance nzuri kwa sababu
Akijikata akichoka atajua mwenyewe.
ukimwacha Mbappe, mchezaji ambaye alikuwa pia na performance nzuri jana katika kikosi cha Real Madrid ni Vinicius Junior.
Mimi nikimwangalia kwa upande wa Kylian Mbappe naona kitu, kwa sababu at the first time kuna baadhi ya watu wakasema hivi, Madrid kuletewa Kylian Mbappe huenda kuna kitu kinaweza ikatokea, lakini kwa mara ya kwanza ikaonekana kama ni mtu ambaye hajawa bora, lakini siku zinavyoenda
Ila nyie mnajiuliza kwa nini Morocco anakuwa anazidi wanakuwa bora. Mwangalie El Kaabi anachokifanya pale Olympiacos. Amewaskata vibaya sana wachezaji wa mbele wa nyuma Real Madrid.
Kabisa.
Yaani alikuwa katika ni mchezaji ambaye eneo la mbele pale alilitawanya anavyojisikia. Shot on target 3, goli 1, ameotea mara 1, amefanya kazi kubwa sana, pasi accuracy ya maana, akapiga post accurate passes nyingi. Kwa kwangu naamini kabisa ilikuwa ni mechi nzuri na mechi ambayo ilihitaji kuona nani anashinda.
Ikumbukwe kwamba Kylian Mbappe siku ya jana alifunga mabao takribani 4 wakati Real Madrid wakiibuka na ushindi dhidi ya Olympiacos katika mchezo wa kusisimua wa ligi ya mabingwa, na wenyeji wa Kigiriki bwana walipata bao lao la mapema la kushtukiza kupitia shuti la dakika 20 la Francisco Quinho mistaki.
Kunyos. Kunyia. Kunyia.
Lakini pia Kylian Mbappe akiongoza wageni na kufunga mabao 3 ndani ya dakika 7. Hat-trick ndani ya dakika 7 sio mchezo.
22, 24 na 29.
Na kisha kuunganisha na kichwa cha krosi kutoka kwa Arda Güler.
59 hiyo.
Yes, kitu kinafanyika vizuri kabisa na Mbappe anaonekana kutokuweza kuzuilika, na alipokimbia tena mambo ya kuotea na kufunga hat-trick, baadaye akapokea pasi pia kutoka kwa Edward Camavinga. Napenda nasikia Camavinga oh.
Mwache mtoto wa watu.
Sawa, hiyo ni
Amemzidi, unajua Camavinga amemzidi mtoto wake miaka 9, 9 au 10.
Sijasema, tuendelee.
Lili lili.
Tuishie hapo hapo, tuendelee.
Tutakuja kufungwa humu ndani.
Mimi sijasema.
Hebu tuwatazame Tottenham Hotspur na Paris Saint-Germain.
Tulizungumza hapa, nakumbuka baada ya mechi ya Arsenal nilikwambia mimi si shabiki wa defense ya Spurs. Yaani kama kuna kocha anatakiwa afanyie kazi eneo lake la ulinzi. Yaani atake asitake.
Asitake.
Akubali asikubali.
Asikubali.
Mdenmark huyu Thomas Frank. So Frank Frank? Huyu ni Thomas Frank. Wa jina lake na mtu. Eneo lake la ulinzi limepwaya.
Okay. Hebu
Anaanza na wachezaji wengi katika eneo la ulinzi kwa sababu ukiangalia anaanza na wachezaji 7 ambao wana asili ya ulinzi.
Okay.
Van de Ven huyu ni beki wa kati, Christian Spence pembeni, Porro anakula mbavu yake ya kulia, anaanza na Bentancur katikati, anaanza na Gray. Ila ni timu ambayo inajilinda kama vile haina wachezaji hao wote 7 wa ulinzi.
Okay, haijiamini.
Yes, kazi ya ulinzi ni ya timu nzima, ila ukiangalia jinsi timu ambavyo inashambuliwa inasikitisha.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unaiangalia PSG, unajua kinachoboa nini? Sehemu ya ulinzi kwamba inapoa in a way ambayo mtu akishafika golini imo. Unajua PSG amepiga mashuti 6 tu kwenye lango la Spurs, matano ameingia kambani.
No.
Yaani unaona sasa shot on target 6, 5 zimeingia kambani. Kwangu ni mechi ambayo PSG, yani Spurs wanaendeleza katika mistakes ambazo ziko pale pale. Na hata ukimsikiliza kocha wao naye amelalamika kwamba defense yake inafanya makosa. Ila sasa defense inafanya makosa, ni muda sasa hii yeye kujua namna gani yale makosa yanaenda kutatuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ukiangalia hadi hivi sasa Spurs, yani Spurs ni moja ya timu ambayo imeruhusu magoli mengi, sio tu katika ligi, hata katika ukianza katika EPL. Ukianza tu kwenye EPL, Tottenham Hotspur kwanza iko nafasi ya 9. Imecheza michezo 12, imeruhusu magoli 14. Kwa maana yake imeruhusu magoli mengi compared na mechi ambazo walizocheza. Twende katika upande wa Champions League. Katika mechi walizocheza za Champions League, mechi 5 ambazo wamecheza, Spurs ameruhusu goli 7. Unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ni rahisi sana kuruhusu magoli. Katika hizi tournament kubwa mbili hadi hivi sasa Spurs ameruhusu magoli 19. Kwa hiyo ni magoli mengi sana ya kufungwa ambayo Spurs wameruhusu. Kwa lazima wafanyie kazi katika eneo lao la ulinzi.
Okay. Ukiangalia kwenye upande wa Spurs, kwenye mechi waliocheza dhidi ya Arsenal, utaona kwamba mara ya kwanza walikuwa wanaonyesha ile spirit, lakini uwezo wao ule ulikuwa ni mkubwa wakiwa na Arsenal. Lakini siku ya jana unaona umefanyika mwanzoni, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo ile man to man kufuatana hata kama una mpira inapungua.
Hata mechi ya Arsenal kipindi cha pili hawakuwa na ile intensity ambayo walianza nao kipindi cha kwanza. First half walitumia nguvu nyingi, ila ile kipindi cha pili kilivyoanza kuna hali fulani hivi mwili, akili inataka mwili hautaki.
Unabadilika. Yes. Sawa. Hapo ni tulikuwa tukitazama kwa upande wa Paris Saint-Germain, lakini pia Tottenham Hotspur. Hebu tuwatazame pia Liverpool na PSV. Bwana, Liverpool kwani wana shida gani majogoo anakataa kuwika?
Kama kuna timu inahitaji maombi ni Liverpool.
Hebu simama tuombe. Tuwaombe ndugu zetu.
Hujasimama?
Wana wakati mgumu. Dakika moja.
Dakika moja ya ukimya kuombea Liverpool.
Mimi naona hata maombi hayapo. Sawa.
Nimekubali maombi. Mwenyezi Mungu sikia maombi yetu. Hii timu inapoenda ni kubaya. Mechi 5 za mwisho ushindi 2, wamepoteza vipigo 3.
Amin. Amin.
Liverpool wanapigiwa sambusa kama, yani mtu anapiga pasi kama vile ameweka koni.
Amin.
Mungu aonee huruma Liverpool jamani. Either ni kweli hawamtaki kocha au matatizo.
Amin.
Amin tena.
Mimi nakosa hata cha kusema. Bwana, mwondoko mbaya wa Liverpool unaendelea baada ya kupata kipigo cha kusikitisha nyumbani. Yaani unapigwa nyumbani kwako. Ni aibu iliyoje. Na PSV kwenye ligi ya mabingwa. Liverpool ambao wako kwenye mfululizo mbaya zaidi tangu mwaka 1953 sasa wamepoteza mechi 9 kati ya 12.
Bado wanakwambia
Yaani ina maana umeshinda mechi 3. Kweli?
utafanyaje?
Unapigwa nyumbani na timu ndogo. Hivi mimi nilikuwa nikitazama Lilian, Kimtazama Van Dijk, sio yule Van Dijk ambaye alipatiwa tuzo ya kuwa beki bora duniani. Amechoka, kiwango kimepungua, au ndo kama vile vile mgomo baridi? Hebu tuzungumze hili.
Liverpool mimi naamini wana matatizo mengi sana. Yaani kwa mara ya kwanza ni Liverpool ambayo huelewi shida yao ni nini. Very disappointed team. Huwezi ukaniambia mimi katika michezo 12 kwa mara ya kwanza baada ya miaka 71.
Cheza michezo unashinda mitatu.
Yaani
Kwa serious kweli?
ni kitu ambacho unafungwa mechi 9 ndani ya michezo 12. Sio kitu ambacho ni cha kawaida katika upande wa klabu ya Liverpool. Ndio maana wengi wanaamini kabisa hii ni sehemu ambayo kipindi kibovu chana cha Liverpool.
Kabisa.
Hata Wakongo wa Liverpool wanaamini kabisa hii ni sehemu ambayo Liverpool wana issues nyingi, wanatakiwa wakae chini. Sasa hivi kuna tetesi kwamba wanataka kuachana na kocha wao. Ila mimi yani ndio maana kuna siku nilikwambia last season kwamba Liverpool walikuwa katika honeymoon stage baada ya kuondoka kwa coach Jurgen Klopp na kuingia kocha mpya. Liverpool walikuwa katika honeymoon stage.
Okay.
Yes, tunaweza tukakaa chini tukasema Slot na yeye pia anaweza kaa anachangia. Ila mimi naamini timu ambayo imepoteza vitu vingi sana.
Ni kwamba wanamuhitaji Klopp arudi au aendelee na Slot? Kwa sababu tunaona ni kama kuna utofauti. Unajua tukimzungumzia Jurgen Klopp at that time alikuwa ni mtu na nusu, na Liverpool ile bwana ni hatari kabisa. Lakini saa hizi tunaona ni kama kuna sijui tuseme dilemma au ni nini.
Cha kwanza ni Liverpool ambayo ina shinda kufanya vitu vingi sana. Kuna wachezaji ambao inawezekana umri pia umesogea ikawa ni tatizo.
Au wamechoka.
Yes, kuna fatigue ambayo ipo. Na another thing, msimu huu ukisema defensive yao ni kama vile imecollapse.
Okay.
Eneo lao la ulinzi limepoteza vitu vingi sana.
Kabisa, akiongozwa na Van Dijk.
Yaani jinsi timu ambavyo ina fullbacks inavyocheza sio ile Liverpool ambayo tulikuwa tunaiamini.
Kabisa.
Yaani back four yao haina utulivu yoyote. Timu ambavyo inafanya pressing ni kama vile timu ni nzito. Defensive structure yao haieleweki, wanakaba vipi.
Haijakaa vizuri kabisa.
Wachezaji ambao walikuwa katika kiwango kizuri, Virgil van Dijk na yenyewe kama vile wamepoteza. Timu ina underperform. Yaani Liverpool ina mapungufu mengi sana. Sasa ukiniambia ni nini hasa wakifanya?
Au walikosea kufanya mambo ya usajili?
Wamesajili wachezaji wangapi? Yaani Liverpool ukiangalia wachezaji waliosajili,
Kwa sababu ukiangalia ina wachezaji wengi wazuri, lakini why hawa show up?
shida sio wachezaji wazuri. Muangalie Salah, Salah ana miaka mingapi sasa hivi?
Mingi. Mingi sana.
Yes, unaweza kusema ni usajili upo, ila bado Liverpool ukiangalia kuna maeneo Yesu anatakiwa lazima afanye.
Kuna yule
Kwa mfano, mimi naamini hii ni kazi ya kocha. Lazima abadilishe structure ya Liverpool ya kukaba. Namba 6, yani lazima akubali kwamba fullbacks warudi katika yule fullbacks wa zamani.
Okay.
Yaani kuwaruhusu wote wacheze kama forward ni ngumu. Lazima akubali kwamba kuna mmoja lazima aende akadrop zaidi akacheza katika wango sawa. Mimi naamini lazima, hakuna haja ya kufanya rotation mara kwa mara eneo lao la ulinzi. Wacheze wale wale ambao kidogo wana afadhali.
Ukiangalia namba 4 na namba 5 ni kama kumepwaya, kuna shake shake.
Sio namba 4 namba 5, kila sehemu kuna mapungufu. Yaani kila sehemu kubaya. Yaani ukimwangalia Curtis James, ukiangalia Milos, yaani kila sehemu ni kubaya, kubaya, kubaya. Yaani ni kubaya to the maximum level.
Ukimtazama
Salah, mimi kuna mchezaji ambaye naamini kocha anampenda sana, Gakpo.
Yeah.
Gakpo anamwangusha sana kocha. Unajua kuna mtu unaaminika, afu ile imani uionyeshe katika kiwango ambacho tunakitamani.
Uoneshi imani.
Na pia yani anapomchezesha Salah hivi sasa, yani Salah lazima awe involved. Salah ni direct wide, yani mchezaji ambaye anapenda kucheza direct.
Kabisa.
Kama kumcheza kama third man kwa Salah, yani acheze nyuma ya viungo.
Changamoto unampatia uzito.
Salah ni mtu ambaye anatakiwa atengeneze nafasi. Na kama unataka kutengeneza nafasi, lazima umtumie Salah vya kutosha. Gakpo kuna sehemu ambayo anatakiwa naye pull up ya socks. Na hata kocha pia naye akikaa chini akae ajifikirie. Kuna muda, yes, kuna wachezaji ambao ndio umri umeenda, ila kuna vitu vingine kubali tu aishe. Kwa mfano mimi hata jinsi ambavyo anamtumia Isak. So Isak ambaye tulikuwa tunamjua
Isak ambaye alikuwa Newcastle ni tofauti kabisa na wa Liverpool.
sana. Yaani kuna jinsi ambavyo Ukimwangalia jinsi anavyomtumia Isak pia sio katika kiwango cha kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu mzuri sana. Yaani ni mchezaji ambaye kwanza ana flexibility yake.
Yes.
Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kama standing number 9.
Okay.
Ya mchezaji ambaye yuko flexible katika kuchezea mpira miguuni. Ila kocha anataka ashuke chini zaidi kuchukua mpira. So kila mchezaji ambaye ana uwezo huo na aina jinsi timu ambavyo inavyocheza.
Jambo ambalo ni tatizo.
Kwa jinsi ambavyo naiona haifurahishi. Kwa sababu hata Mac Allister sio yule ambaye namjua mimi wa Argentina. Yaani kuna vitu vingi sana kwa Liverpool ambavyo vinasikitisha na ukiangalia wanatakiwa kufanya pull ups mapema sana.
Lakini ukiangalia Lilian, kama wachezaji hawa hawa walikuwepo kwenye kikosi cha Jurgen Klopp na tuliona walionyesha, lakini pia walikuwa ni bora, si ndivyo? Why Slot anashindwa kuwatumia vizuri wachezaji hawa hawa, licha kwamba tukiondoa mambo ya nguvu, tukiondoa mambo ya uchovu, tukiondoa mambo ya nini, ni mbinu zimekosekana ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza zikawafanya wachezaji hawa bora wakaendelea kuwa bora, au shida ni nini?
Slot pia anachangia kwa kiasi chake katika anguko la Liverpool. Ndio maana nikasema kuna wakati kumwamini mtu pia inatosha. Ukiona mtu anashindwa kukupa kile unachokitaka,
Anashindwa kuonyesha, ina maana unamweka pending.
mweke pembeni, sio dhambi.
Kabisa.
Kwa I believe Liverpool kwanza maboresho lazima afanye katika kikosi chao. Wanahitaji watu wape. Hamna replacement ya Salah. Hao wanaokuja hawa watoto wote bado Salah anaonekana bora.
Yeah.
Kwa hiyo there is a lot to be done. Tactically team haiko vizuri kwa Slot.
Kabisa.
Squad selection kwangu mimi bado sielewi.
Okay.
Sielewi shida ni nini hata kwenye defensive, yani kwenye kujilinda timu haionyeshi inajilinda vizuri.
Okay.
Kwa kwangu ni timu ambayo inahitaji marekebisho makubwa sana.
Liverpool kumbuka kabisa wameshuka katika hadi nafasi ya 13 na sasa bwana wanalazimika kuboresha haraka, huku shinikizo likiongezeka katika vita kali ya kumaliza ndani ya nafasi 8 za juu. Hasa ukiona mpaka leo hii Liverpool anapambania nafasi 8 za juu, hilo ni tatizo.
Ni mtihani.
Wakati msimu uliopita unaona aliondoka na ubingwa.
Ni mtihani na ni mtihani ambao unasikitisha sana.
Sasa kuona bingwa unakuja kupambania nafasi 8, ina maana hiyo inakuwa ni tatizo kubwa, si ndivyo?
Ni mtihani na mtihani ambao unasikitisha sana.
Naomba unywe maji.
Kunani kwenye viungo vya kila aina vyenye kunogesha pishi adhimu, pishi ambalo ni ndoto ya kila malkia. 101.9 Malkia Choice FM Tanga.
Tanga ni nyumbani, Tanga ni kwetu, Tanga, Tanga, mkoa wa kipekee.
106.1 Malkia Choice FM Arusha. Malkia Choice FM Mbeya.
Okay, tumerejea tena dakika 51, muda unakwenda kama maji ndugu yangu, lakini kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Fabiola Bosco pamoja na Lilian Ukulu tuko mundani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupatia habari mbalimbali za kimichezo mchana huu wa leo. Umekula? Hilo ndo swali la msingi. Foodies, how are you ni? Sawa, lakini kama bado unajiuliza mpaka sasa, je, nikiwa na shughuli ndogo ya kifamilia nitalishaje na je kwa shilingi ngapi? Jibu lipo ndani ya 0650 615 938, 0650 615938. Mwambie hivi mama, baba kwamba tusitenge masufuria kilo 50 hapa nyumbani, tumtafute New Rothmana Kataras, yupo kwa ajili yako. Mimi ni Malkia na bajeti yangu ni hiyo. Usikwame kuelekea sikukuu, watakuandalia msosi kabambe wa nguvu, sio chakula cha kizembe kizembe. Lilian Mukulu, tupeleke ndani ya NBA, na leo tunamtazama mtu mmoja, majeraha na vitu vingine kama hivyo yanamfanya sasa kushindwa kushow up.
Giannis Antetokounmpo. Kwanza matokeo ya timu za hii leo, Celtics dhidi ya Pistons ni mchezo ambao umemalizika kwa Celtics kushinda kwa vikapu 117 kwa 114.
Yes.
Hornets na Knicks, Knicks akishinda 128 kwa Hornets akipata vikapu 101. Heat na Bucks, timu ambayo anachezea Giannis Antetokounmpo, mchezaji ambaye anaumia sana kuona kama vile majeraha anataka kuharibu career yake, wakipoteza kwa viseti 106 kwa 103.
Bwana hii naipenda sana.
Hawana mwendelezo mzuri hapa. Thunder wamepata ushindi wa seti 113 kwa Timberwolves.
13. Yes.
Raptors wamepata ushindi wa 97 kwa 95.
95.
Pelicans wamepoteza dhidi ya Grizzlies kwa seti 133 kwa 128, na Spurs wamepata ushindi wa 115 dhidi ya Trail Blazers. Na timu yangu Golden State Warriors tumepoteza dhidi ya Rockets, timu ambayo nasikitisha.
Bora hata umejitaja.
Na Phoenix Suns, moja ya timu ambayo ina ubora mkubwa sana, wamepata ushindi pia na wao. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mchezo wa mpira kikapu. Tulikuwa tunamzungumzia Giannis Antetokounmpo, mmoja mchezaji ambaye mimi nawakubali sana, ila tangu msimu uliopita kama vile majeraha ameanza kuopta, ameanza kuingia vya kutosha katika mwili wake.
Yes.
Alianza msimu vizuri, kwa mfano last season alikuwa alicheza vizuri, baadaye akaumia, akarudi, anazidiana, anaenda anarudi. Inawezekana kwa matumizi makubwa ambayo kwa nao katika kikosi cha Bucks ni kitu ambacho kinamtesa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumika sana Bucks. Kwa hiyo inawezekana yale matumizi yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana mpaka anafika stage anachoka au anaumia vya kutosha.
Mengi. Inachosha. Anaumia, unarekebishwa, unaumia, unarekebishwa. So kuna wakati inabidi upewe time kidogo.
Sasa yale maumivu bwana yanawatesa pia Bucks. Kwa nini?
Okay.
Ukiangalia Bucks wanapoteza sana.
Wanafungwa?
This time around katika michezo yote waliocheza hadi hivi sasa, kwa sababu wamecheza michezo 19 Bucks.
Yeah.
Wamepata ushindi katika michezo 8, wamepoteza michezo 11. Kwa sababu ukiangalia anapokosekana Giannis Antetokounmpo katika uwanja, katika court, ni kitu ambacho kinawaumiza sana Bucks.
Kabisa.
Na hiyo ni sehemu ambayo inatesa au inasikitisha, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona ubora na uzuri wa hali ya juu. Bwana, mimi katika kitu ambacho kinanifurahisha bwana kwenye NBA. Mwa NBA bwana, ukiwaangalia Piston ambao wanaongoza ligi msimu huu, mwaka jana walimaliza kwa nafasi ya 6. Alafu ukirejea msimu huu bwana, ambao walimaliza makundi Cavaliers wakiwa wanaongoza ligi, na sasa hivi wako nafasi ya 5. Kwa hiyo kuna hali ambayo NBA asitabiriki kamatiki.
Kabisa.
Na ni moja ya mchezo ambayo this time around mara nyingi tulikuwa tushazoea kuna timu ambazo tulizikalili. Ila ukiangalia sasa hivi yote anaonyesha ubora wake.
Okay.
Ila one thing, kuna wachezaji ambao mimi wananifurahisha sana. Ni wachezaji ambao wawili ambao wanafanana, yani majina au unaweza kusema watu wanawafananisha sana. Yaani si kwa sababu wote majina yao yanaishia IC, Luka Doncic na Nikola Jokic. Kwangu wamekuwa na nyoa na kiwango bora. Kwa mfano ukiangalia stats za msimu hadi hivi sasa, Luka Doncic wa Lakers hakuwa na msimu mzuri uliopita baada ya Lakers kumuongeza katika squad asaidia na LeBron James. Msimu huu kuna vitu ambavyo vimebadilika kwa upande wake. Hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye amefunga average ya point nyingi katika mechi 19 alizocheza na average ya point 35.2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana. Ila one thing ambacho nakipenda ni kwamba NBA imezidi kuonyesha ukubwa sana. Kwa mfano, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Wembanyama. Huyu ni mchezaji wa Phoenix Suns. Ni mchezaji ambaye ukiangalia umbo lake na kazi ambayo anaifanya, huwezi kusema unaweza ukaifananisha, ila amekuwa ni bora katika kufanya rebounds, na hiyo hadi hivi sasa unaona kwamba amefanya rebounds nyingi sana. Ila pia Nikola Jokic ambaye nilikuwa namzungumza kama anafanana herufi na yani kwa sababu sio anafanana na Luka, huyu ni mmoja mchezaji ambaye ni hatari katika NBA, kwa sababu hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye top 5 ya rebounds, top 5 ya player kufunga points nyingi, top 5 ya players ambao wameassist nyingi yumo. Kwa ni mchezaji ambaye anahusika kila sehemu katika kikosi cha Nuggets. Ndio maana hadi hivi sasa ukimwangalia Nuggets amekuwa ni msaada mzuri sana. Kwa kwangu NBA inazidi kushika kasi, na hii ni mchezo ambayo inachezwa sana alfajiri, yani mchuano ambao inafurahisha kwa kiasi kizuri.
Okay. Lakini watu wengi wanashindwa kufuatilia kutokana na majira na muda ambao michezo hii imekuwa ikichezwa. Hebu tupeleke kwenye ratiba ya Europa League siku ya leo, kwa sababu UEFA ni kama ina pause.
Europa League au wengi wanaita michuano ya Alhamisi kama ilivyozoea.
Yes.
Leo kuna mechi nyingi sana, ila tutatoa mechi chache huku tukitoa na odds kidogo.
Yes.
Au unaonaje?
Haina noma. Haina shida.
Mechi ya kwanza ambayo mimi natamani kuiwekea hela, sisi tunatafuta point chache sana.
Money, money, money talks.
Money, money, money. Unajua bana, mpira bila odds haunogi.
Haunogi.
Mechi ya kwanza ambayo ipo ni leo saa 2:45 Lille dhidi ya Dinamo Zagreb.
Noma.
Dinamo Zagreb ambao kwangu nikienda katika mchezo huu bwana, hawa hawajawahi kukutana. Kwa I believe mimi naweka 12 kwa Lille, yani ushindi au sare.
Okay.
Tukienda kwa FC Porto na Nice, mchezo mzuri ambao naamini utazaa magoli mengi sana kulingana na timu zote mbili. Kwa mimi naweka GG.
Okay.
Fenerbahce na Friends ni mchezo ambao mimi naenda na Fenerbahce ushindi mazima. Kwanza yuko nyumbani.
Okay.
Alafu mchezo wa mwisho kabisa, mchezo wa kunipa hela ni Roma. Naishia hapo.
Hatari.
Yote ambaye anajua Roma jamani, mfuateni na 12.
Miditi Jailand.
Na pia ni mechi ambayo itakuwa na kona nyingi. Kuna kampuni anaweka idadi ya kona. Kwa hiyo ni mechi ambayo nashuhudia zaidi ya kona 2 au 3.
Okay. Then Transit wako humo ndani kwa ajili ya kuhakikisha basi wanatunyanyua.
Mrembo.
Mrembo yuko safi kabisa. Mambo vipi?
Piskali. Mrembo, leo tusalimie kidogo.
Jamani tuongee.
Njoo tusalimie kidogo.
Jirani vipi?
Jirani. Sister Du.
Mambo poa.
Uko vizuri?
Mzima.
Yeah, nipo vizuri.
Umetuandalia nini kwenye entertainment?
So entertainment by the way. Ni story tu ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Mbalimbali.
Kuna story gani ambayo inaendelea huko?
Haijalishi ni wapi. Ni ile ambayo ilizungumza Waziri Mkuu Dr.
Okay.
Mwigulu Nchemba kuhusiana na ubwana na utwana. Naamini ni neno ambalo ulishawahi kulisikia muda mrefu sana.
Haya mambo ya historia la saba huko.
Kiswahili kigumu hichi jamani.
Kwamba yani hakuna mtu ambaye anatakiwa awe juu ya sheria.
Okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo maskini, tajiri wanatakiwa wa be treated yani the same way.
Naomba tusikumalizie nondo.
Ubwana na utwana. Sauti nzuri.
Wewe bwana, naitwa Fabiola Bosco, tulikuwa ndani ya Sports File, lakini pia mchambuzi bora kabisa Lilian Mkulo. Tunachomoka mundani, tukutane inapofika ile mida ya 12 kamili za jioni mpaka 1 kamili za usiku. Uwe na wakati mwema na mchana ulio mwema. The Transit wako mundani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanakupeleka vizuri kabisa.
Haya ndiyo makutano ya malkia wasiopoa, wasiozionea haya fursa,
Mji mwepesi uzito unautia wewe.
hodari wa kujisherehesha kwenye kila hatua wanayopiga.
Na tarumbeta mimi nimelipia Latizi.
102.5 Malkia Choice.